Nacheka kwa sababu jina langu ni jina ambalo maarufu sana, kwa hata kuliita pia naona aibu. Ila okay, anyway. Mimi naitwa Maimuna James, ila tu ningependelea mniite tu Mai. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wenye jumla ya watoto wawili tu, yani mimi pamoja na mdogo wangu anaitwa Elina. Wazazi wetu walikuwa wakulima katika kijiji kilichochangamka kidogo, yani chenye maendeleo angalau hata umeme kidogo umefika. Japo starehe kubwa ya wazazi wetu kwa kipindi hiko, naweza nikasema walikuwa wanaipata kirabuni, sio baa, yani kwenye kirabu. Huko wanakopata pombe za kienyeji. Kwa hiyo huko wanakunywa pombe za vienyeji pamoja na nyama choma wanakula huko, burudani, baada ya hapo shamba. Kwa hiyo maisha nyumbani kwetu naweza nikasema yalikuwa ni kawaida tu, kwa sababu mimi sikuwahi kuona maisha bora zaidi tu ambayo tulikuwa tunaishi. Maana tulikuwa tunakula vyakula vinavyolimwa na wazazi wetu, na pia tunakula nyama zinazotokana na mifugo wanayofuga wazazi kama kuku, kuku waliokuwa wanajifuga, yani jioni wanaingia bandani, asubuhi sisi tunawafungulia wanaenda kujitafutia wao wenyewe chakula. Na walikuwa wanazaliana pia. Tulikuwa pia tuna mbuzi nyumbani, mbuzi ambazo ndo naweza nikasema ilikuwa kazi yetu kubwa mimi pamoja na mdogo wangu kuweza kuzichunga. Hapo tulikuwa ni wadogo. Mimi nilikuwa nina umri wa miaka 7, wakati mdogo wangu alikuwa na miaka hiyo 5. Lakini tulikuwa tunachunga mbuzi, imagine. Nilipelekwa na wazazi wangu kuanza darasa la kwanza nikiwa niko na ndala zangu tu ambazo zimechoka choka. Sare za shule zilikuwa ni mpya, mfuko wa Rambo. Watoto 2000 sijui kama watakuwa wanajua Rambo, nailoni, mifuko ya Rambo. Sasa kuna ile mifuko ilikuwa inaandikwa sasa Rambo. Rambo ni mcheza movie. Sasa kulikuwa kuna mifuko ambayo ina picha yake afu imeandikwa Rambo. Yaani ndio hiyo ndio nilikuwa natumia kama begi. Na nilikuwa naona safi tu kwa sababu mimi sikuwa peke yangu. Yaani shuleni mimi kubeba Rambo sikuwa peke yangu, kuvaa ndala tulikuwa wengi tu. Si wajua maisha vijijini. Kwa nilianza masomo huku nikirudi nyumbani, yani nikitoka shuleni nikirudi nyumbani kazi kuchunga mbuzi. Kwa maisha yalikuwa yako hivyo. Muda ulipita na hatimaye nikaja kuingia darasa la 3. Siku moja nikiwa niko nyumbani baada ya kutoka shule, babangu aliniambia nikafungue mbuzi mapema, niwafungie na kisha nikate migomba niwape mbuzi wakiwa wako bandani. Hapo baba akaniambia wao wanaenda kuongea na wenzao na leo wataondoka mapema. Mimi nikasema sawa. Mama akaniambia mimi nimeshawapikia kande zipo kwenye chungu jikoni, hivyo wewe Mai, yani mimi sasa, akaniambia hakikisha mdogo wako anakula na ameshiba, sawa? Nikasema sawa mama. Kwa wazazi walijiandaa. Mimi nikaenda kufungua mbuzi nikawafungia. Nakumbuka baba aliniita. Aliniita tena yani kwa mara pili. Akaniambia hakikisha umefunga mlango vizuri na kama ninavyokuagizaga siku zote, Mai, usimfungulie mtu yoyote usiyemjua mlango, sawa? Nikasema sawa baba. Akaniambia pendana sana na mdogo wako Mai, huna ndugu mwingine zaidi ya huyo. Nikasema sawa baba. Kwa mimi pale walieniaga huku wakawa wanatabasamu wanafanya waondoka zao. Mimi nilifurahia kwa sababu nilijua wazazi wetu wanatupenda sana. Kwa nilifanya ulivyoniagiza na kisha nikapakua pale kande tukala kwa furaha mimi na mdogo wangu tena, na muda giza tayari. Kwa tukaingia kulala chumbani huku nikiwa nimefunga mlango. Kama mnavyojua watoto jinsi wanavyokuwa. Na kipindi hicho sisi tulikuwa tuko wadogo. Kwa tulivyoingia chumbani wala hatukulala. Tulikuwa tunacheza kwenye godoro letu ambalo limechoka choka, mimi na mdogo wangu huyo Elina, mpaka tulipoweza kupitwa na usingizi. Mimi nilikuja kushtuka baada ya kusikia watu wakilia sana. Alafu hizo sauti ziko uwanjani kwetu. Imagine usiku. Mdogo wangu Elina akaniambia, dada, kuna nini huko nje? Nikamwambia mimi hata sijui. Walikuwa ni watu wengi wanakuja wanalia, mara mlango pale ukagongwa. Mimi nikauliza nani? Nikasikia fungueni mlango wenye watoto. Wazazi wenu wamewaacha, fungueni mlango. Tuandae msiba. Unajua ilikuwa ni sauti ya jirani. Yaani jirani yetu pale kijijini. Alikuwa ni rafiki yake sana na mama. Mimi ambaye nilikuwa namfahamu, mimi nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo nilifungua ule mlango baada ya kugundua ni sauti ya jirani yetu. Hapo nikiwa sijaelewa kabisa alikuwa anaongelea nini. Kwa hiyo nilifungua pale mlango ndo naona watu wengi wapo nje pale. Waliponiona mimi na mdogo wangu, vilio ndo vikazidi. Hapo sasa wakawa wanatukumbatia. Mara walikuja wengine na mikeka, wakaanza pale kutandika.
Ndani wakatandika, sebleni, nje. Nikabidi nimuulize yule jirani, sasa Mama John, kuna nini? Baba na mama wako wapi? Mbona mmekuja nyewe kwa wingi, wengine mnalia? Mama John pale alikuwa analia kwa kwikwi, akanikumbatia tu. Mimi sikuelewa. Na watu walikuwa wengi. Walikesha pale wakilia mpaka kuna kucha. Unajua sasa hata mimi mwenyewe sikulala. Siku iliyofuata watu walizidi kuja pale huko analia. Akili yangu kama akili yangu sasa ikawa kama imerudi hivi. Unajua nilikuwa kama nimezubaa sasa. Nikawa nawaza hapa msiba. Mbona baba na mama siwaoni? Huu msiba. Ui, au ndo wazazi wamefariki? Yaani hapo ndo kidogo akili ikaanza kujirudi, ikaanza ku in charge. Huwezi amini, hapo hapo niliangua kilio. Nililia huku nikiwaita baba na mama. Na wengine pia wakawa wanalia majirani. Bibi yangu alifika kutokea kijijini, alivyotuona tu alilia sana huku akisema, yani baada ya nife mimi, hapo bibi sasa anasema, yani baada ya nife mimi ambaye ni mzee, nyie mnizike, mnatangulie nyie wanangu, watoto hao je itakuwaje? Tena mlibaki nyie tu kwangu mimi, jamani sina watoto wengine, wote wameniacha na nyie tena mmeniacha, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Bibi hapo analia, anazungumza hayo maneno. Alilia bibi kwa uchungu sana. Miili ya wazazi wetu pale ililetwa taratibu kwa ajili ya kuweka taratibu za kuiaga. Kwa taratibu zote za kuaga ile miili zilifuatwa, na kisha wakasema wanasafirisha kwenda kwa bibi kwa ajili ya kuzika. Kweli tulisafiri na wakazikwa wazazi kwa bibi. Na chanzo cha kifo kilisema ya kwamba waliuawa ghafla baada ya kula uyoga wenye sumu huko kirabuni kwao. Baada ya mazishi kikao kilikaliwa pale na tuliambiwa tutakaa na bibi huku tukiwa tunasubiri nini? Tukue, yani si kwa sababu tulikuwa tuko wadogo. Tukue kwa ajili ya kuweza kuendeleza mji wa wazazi wetu. Lakini wakati mwenyekiti anaongea hivyo, alisimama baba mmoja hivi akasema yeye ashauziwa kiwanja na nyumba. Yaani baba yetu kabla hajafa eti aliuza ile nyumba pamoja na kile kiwanja. Sababu eti baba alisema anataka kuhamia mjini, ndio maana akauza lile eneo. Bibi akasema hapana, sio kweli. Hebu acheni uongo. Mtoto wangu mimi hawezi uza mali yake. Sasa yule baba akatoa makaratasi pale makabidhiano pamoja na picha kabisa walipiga wote akiwa na baba wakiwa wameandikishana pale na kukabidhiana. Bibi macho alimtoka, maana picha ni ya baba kweli. Sasa mtu mwingine akasema ya kwamba eti anamdai baba pesa nyingi, kwa atachukua mbuzi wote. Mwingine akaja akajitokeza pale eti anamdai baba, hivyo atachukua kuku. Bibi akasema chukueni kila kitu, ila tu roho zetu mtufanyaje? Mtuachie. Yule baba aliyenunua nyumba anasema nyumba na kiwanja akanunua, akasema kwamba naomba mkatoe vitu vyenu, nataka mimi kukarabati nyumba. Bibi akasema sawa. Kwa hiyo tulikaa pale siku 4, tukaenda nyumbani tukatoa vitu vilivyowezekana kutoa. Na kisha sisi ikabidi sasa hadi shule sasa tuhame, tuhamie kwa bibi ambapo ni kijijini sana. Bora kule mwanzo tulikokuwa tunakaa kwa baba, ila kwa bibi ndo kijijini ndani ndani. Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba bibi alitulea vyema kabisa. Tulikuwa tunalima kama kawaida, hivyo hatukuwahi kukosa chakula. Nilisoma hatimaye nikamaliza darasa la 7 salama salimini. Matokeo yalitoka, lakini bibi hakuwa na uwezo wa kunisomesha sekondari. Hivyo nikawa nashinda naye tu shamba tu. Muda ulipita, mdogo wangu naye akamaliza darasa la 7 salama kabisa. Kwa hiyo tukawa tunaungana naye shamba. Yani kilimo mtindo mmoja, kilimo kwanza utatuambia nini? Siku moja tukiwa tuko nyumbani, hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Baada kutoka kanisani tukawa tunachochea pale mbaazi ili ziweze kuiva, tupike na ugali ndo tule. Bibi tulikuwa tumemwacha nyuma, alikuwa anaongea na wenzake. Sasa mdogo wangu Elina akaniambia, dada, mimi nataka niondoke huko kijijini nikafanye kazi mjini. Nikamwambia, wewe Elina, wewe kazi gani ukafanya huko mjini? Mbona hujasoma wewe? Akasema, dada, mimi nitajua tu huko mbele ya safari. Maisha huko mimi kulima hapana, yamenishinda. Nikamwambia mdogo wangu, mimi sikushauri, lakini sioni kama ni njema. Hapo Elina akaniambia, dada, wewe umeridhika si ndio? Yaani umeridhika kabisa na maisha hapa kijijini, mimi sijaridhika. Dada, si ni maskini mno. Tusipolima ndo hatuli. Wenzetu wanatoka na kwenda mjini, wanarudi na simu na manguo. Ona sisi tunavaa manguo chakavu yaliyochoka, yaliyochanika. Tunaishi kijumba cha nyasi, lakini hata madirisha tunalala kwenye mkeka. Mimi nimechoka bwana dada. Nataka kufanya, nataka kuishi vizuri. Wewe kama unabaki baki. Nikasema mdogo wangu Elina, Naamini ipo siku tutafanikiwa kwa kulima na kwa kuuza mazao. Ah, dada unajidanganya wewe. Nani umeona amefanikiwa na kilimo dada hapa kijijini nani? Mi bwana naondoka. Nikasema sawa, lakini ongea kwanza na bibi. Jua kabisa mimi sijakuruhusu na siwezi kukuruhusu. Ongea na bibi. Ah, hata usiponiruhusu wewe, wewe sio mamangu bwana, mimi sihitaji ruhusa yako, hebu niache. Kwa hiyo alikuwa anaongea hivyo mdogo wangu Elina, kisha akatoka nje. Kiukweli niliumia sana kwa sababu niliona kama vile Elina amenidharau. Yaani amekuwa kama mtu sijui nisemaje. Kwanza Elina unajua ni mvivu shambani. Ana kisilani. Na hata kama tukimwacha nyumbani anajipikia na kula peke yake. Yaani hanaga upendo kabisa. Mbaazi ziliiva, nikaeka pale kitunguu, nikaeka na chumvi pia na alizeti za kutwanga, nikaunga pale, nikaeka sufuria la ugali. Mara akaja Elina mdogo wangu huyo, mbio mbio anahema vibaya mno. Nikamwambia wewe vipi kulikoni? Oh dada, bibi, bibi, bibi dada. Hapo anaongea kwa analia. Nikasema bibi nini, mbona sikuelewi? Sasa kabla hajasema kitu waliingia pale wababa hao watatu wakiwa wamembeba bibi. Alafu nyuma yao kulikuwa kuna wamama wengi wanalia. Jamani nilichanganyikiwa. Unajua nilisimama lakini miguu haikuweza kusimama. Yaani sikuweza kusimama. Wale wamama walinifuata wakanifunga kanga tumboni huku wakinipa pole. Nililia nikasema nini kimemkuta bibi yangu? Wakasema bibi yako alianguka ghafla na kufariki wakati anarudi nyumbani. Jamani mnajua nilihisi kuchanganyikiwa. Sikujua nini hatima yetu. Yaani mimi ndo kwanza na miaka 16, mdogo wangu ndo huyo pasua kichwa. Alafu bibi hana hata mtoto mwingine. Ni yeye tu ndiye ndugu ambaye tuliyebaki naye ambaye sisi tunamjua. Jamani nililia. Nililia na mengi. Tulilia pale msiba tukamzika bibi. Watu walitoa rambirambi na kisha baada ya wiki wakaondoka, tukabaki mimi na mdogo wangu sasa kwenye kijumba cha bibi. Elina ambaye ni mdogo wangu akasema, dada, ayo unaona sasa tunaishije na bibi hayupo tena. Kila mtu ameondoka, sisi tutakuwa ni wageni wa nani? Nikamwambia mdogo wangu, sikiliza. Mimi hapa ni dada yako. Nipo na nitalima na kutafuta kibiashara chochote, mimi nitakulea tu mdogo wangu. Hapo kwanza mdogo wangu mnajua alinicheka. Akasema, wewe dada wewe, unajua unanichekesha wewe. Nikamwambia nakuchekesha nini? Nakuchekesha nini sasa wakati mimi nakwambia ukweli? Ha, dada mimi siwezi haya maisha, kama unabaki wewe baki, mimi naenda mjini kutafuta maisha. Nishapata ramani huko. Wewe naona uko kama nyani, yani unapenda kukaa mapolini tu, mimi sasa siwezi. Hebu ona kijumba hiki, siku yote kinatuangukia, choo kimejaa, tunajisaidia polini. Kila siku sisi ni shida shida, usisi wa kufa njaa au tumezubaa tu. Ah, Mr. Kagi, sitaki hayo mambo. Sitaki kabisa mimi kukumbatia umaskini. Acha nikatafute maisha mjini, nitaenda kuwa hata msichana tu wa kazi huko. Haya. Nikamwambia Elina, utaenda mjini utateseka. Tizama tumebaki wawili tu. Tuna nyumba ya kuishi hapa kijijini. Kwa nini tusishikamane tukafanya kazi, tukalima, tukavuna, tuuze mazao, tufanye biashara, tutatoka. Ha, mimi siwezi kulima bwana wewe. Kama unataka kulima, lima wewe. Unajua mimi msikilizaji, kwanza unajua nilichukia. Hivi kwa nini haniheshimu mimi dada yake? Wakati mimi ni mkubwa kwake. Hapana. Nikasema sasa unaona wewe nimekubembeleza sana hunielewi. Sasa naongea kama dadako, hapa hutoki. Tutabaki hapa hapa kulima. Nadhani tumeelewana vizuri. Na ukithubutu kurudia hiyo mada yako kusema ona kwenda mjini gani nitakupiga Elina, huna adabu kabisa. Bibi hata 40 haijafika tangu tuweze kumzika, wewe unaanza ujinga ujinga wako, ole wako. Hapo sasa nikawa kama dada, nika play part ya dada, nikawa mkali kwake. Elina alikaa kimya. Mimi nikachukua ndoo nikaenda mtoni kwa ajili ya kuchota maji. Njiani nilikuwa nalia mno. Hivi nitaweza maisha haya kweli mimi? Sina bibi, sina baba, sina mama. Nikajikuta tunasema, Mungu, kwa nini haya yanatukuta sisi? Nikasema Mungu nipe ujasiri. Nililia sana. Nikachota maji na kurudi nyumbani. Nilimkuta Elina yuko jikoni anapika.
Akasema dada umerudi? Nikamwambia yeye nimerudi. Ah, basi nataka kupika ugali sasa, sijui mboga tutakula nini. Hapo mdogo wangu alikuwa Elina anaongea huko anatabasamu. Yaani kwa maana fupi ni kwamba Elina alikuwa ananikejeli. Nikamwambia okay, ngoja nikanunue mara moja. Ha, vipi tuna pesa? Nikasema si zile za rambirambi nimezitunza na nilitaka hizo labda tujadili tufanye hata kibiashara. Mimi nilime, wewe una kibiashara tuweze kuishi. Hapo Elina akatabasamu tu, akasema sawa dada. Kwani zipo shilingi ngapi? Nikamwambia sikuzihesabu. Ngoja kwanza nikazilete tuhesabu wote. Hapo Elina akasema nimeweka tu maji tu, twende huko ndani tukahesabia wote. Nikasema sawa. Kwa tukaingia ndani, tukahesabu zile pesa, ilikuwa ni shilingi 78,000. Elina akasema hey, ni pesa nyingi kumbe. Nikamwambia zinatosha biashara. Sasa ngoja nichukue hii 8,000 nikafate samaki pamoja na nini? Na nyanya. Ah, sawa dada. Basi mimi nikatoka pale nikaenda kununua mboga. Nikarudi ana tabasamu tu kule jikoni. Tukapika pale mboga hapo kijioni jioni fulani hivi kilikuwa kimeshaingia. Basi tukala. Elina alikuwa poa tu mdogo wangu. Alinipigisha sana story huku akiwa anauliza kuhusu kina baba na mama. Mimi namsimulia, maana alikuwa ni mdogo zaidi. Yaani wakati wazazi wetu wanafariki, mimi at least nilikuwa na ile akili ya kujitambua, lakini alikuwa bado ni mdogo zaidi. Na mimi nilivyokuwa namsimulia, nikawa nampa hadi story za kuhusu bibi. Yaani nilikuwa namsimulia mambo mengi tu wakati ambapo bado hajajitambua. Sasa wakati namsimulia hayo, mdogo wangu Elina akasema, sasa dada, hiyo biashara yetu nitafanya kwa umakini mpaka tuwe matajiri. Unajua mimi nilifurahi kwa ile kauli yake. Nikaona ehe, sasa mdogo wangu huyu Elina vipi, niko naye? Niko naye pamoja. Kwa tukawa tunaongea huku tukiota moto nje hapo mpaka majira ya usiku usiku, maana ilikuwa majira ya jioni mpaka ifika usiku usiku mwingi, tukaenda zetu kulala. Huwezi amini msikilizaji, usingizi ulikuja mzito, maana nilikuwa sijalala vizuri tangia bibi afariki. Hivyo nilala 444. Jamani, nilikuja kushtuka kumekucha na Elina hayupo pembeni yangu. Nikajua labda mdogo wangu anafanya usafi huko nje. Nikaamka na kunjua pale mashuka nikatoka nje. He, hapakuwa na dalili za Elina. Kimlango kwanza cha jikoni kilikuwa kimefungwa vile vile kama tulivyokuwa tumefunga usiku wakati tunaenda kulala. Sasa huyu Elina kaenda wapi? Nikazunguka chooni hakuwepo. Labda katoka atarudi. Haya, basi nikafanya zangu pale usafi, nikaosha vyombo, nikachota maji, nikaoga pale, nikapika ugali, maana sisi mambo ya chai jamani kijijini hatunaga hayo mambo. Nikakaa mpaka majira ya jioni. Jamani, mdogo wangu Elina hajarudi. Nikaona okay, acha nikaulize kwa rafiki zake. Nikarudisha pale mlango, nikaanza kuondoka. Sasa wazo likaja, okay, nikachukue pesa kidogo. Nikanunue sabuni nifanye nifue. Nikarudi chumbani nikachukue kitenge nilichokuwa nimefunga ile pesa, nikakuta pesa hakuna. Ila kulikuwa kuna kikaratasi. Nyie nilishtuka. Nikafungua kile kikaratasi nikakutana na ujumbe kutoka kwa mdogo wangu Elina. Alikuwa ameandika, samahani dada kwa hili. Najua utakasirika sana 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 sana, lakini mimi nimeamua kuondoka na kwenda mjini kutafuta maisha. Nimechukua pesa yote kama urithi wangu, hivyo kuwa na amani na hiko kijumba cha bibi na mashamba, mi sitohitaji, sitaki chochote kwa sababu tayari nishachukua changu. Na kutakia maisha mema, na Mungu akipenda tutakuja onana. Mimi mdogo wako Elina. Hapo ndo ikaja lile wazo la nyimbo ya Mbosso, naishiwa pawa pawa pawa, mimi naishiwa pawa. Yaani nilishiwa nguvu. Nilikosa nguvu msikilizaji. Kuna kuishiwa nguvu alafu kuna kukosa nguvu. Sasa mimi hata ile kuishiwa pawa yenyewe ile pawa, yaani mimi sikuwa na kitu kabisa. Yaani Elina kaamua naye kuniacha, akati ndiye ndugu pekee niliyekuwa nimebaki naye. Kwa mimi nabaki mpweke. Jamani, nililia sana, lakini hakuna namna. Nikaona okay, basi acha tu, ngoja nikabiliane na dunia peke yangu. Sikujali kuhusu pesa. Kwanza maana mimi sikuzoea kuwa na pesa. Maisha yangu yalianza hivyo hivyo, nitafanyaje? Nilikuwa nikilima na kuishi kiupweke sana. Sina ndugu, niko mimi kama mimi. Sikuwa na rafiki. Sikuwa na nani pale kijijini. Wengine naongea nao lakini sikuwa na ukaribu na mtu. Siku zilienda, miezi nayo ya mavuno iliweza kufika.
Vile nilikuwa nasaidia watu kuvuna na mimi pia nikasaidiwa nikavuna pale mazao, japo sikupata mengi lakini yalinitosha. Nikagawa pale nani ya kula, yani katika yale mazao nilovuna, mengine nikaweka kwa ajili ya chakula, mengine nikafanya nikauza. Kwa nikapata wazo la biashara. Maana baada ya mavuno sasa natakiwa nipate pesa angalau za kufanyaje? Kujikimu wakati nasubiri msimu wa mvua tena kuanza kilimo. Kwa hiyo nikaona okay, bora tu niwe nauza mihogo ya kukaanga. Kwa hiyo nikaongea pale na kijana mmoja hivi, yeye huaga analima mihogo mizuri, mihogo yake ina unga. Basi akaniuzia. Nikaanza pale kukaanga. Asubuhi naenda sokoni nauza. Mwanzo sikuwa na wateja, lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda nikawa napata sana wateja. Mpaka nikaanza kukaanga mara mbili mbili. Yaani nauza asubuhi, nauza na jioni, siku zote. Biashara yangu ilinoga. Muuza miogo mie? Nikawa nakamata vijipesa basi nanunua vinguo vya mitumba vya bei nafuu na vindala, angalau sasa na mimi nionekane mtu kati ya watu. Mwaka ulipita. Mimi msimu wa kulima nalima, jioni nakaanga mihogo, mihogo na chachandu, kachumbali, watu wananichangamkia, basi napata vijipesa vya kujikimu. Alhamdulillah, Mungu si athmani. Nilikuwa naweza kujikimu mimi mwenyewe na sikuwa hata na mahitaji mengi. Maisha kijijini mahitaji mengi niyatoe wapi? Mambo ya kuniambia sijui mawigi, sijui mambo ya kusuka manywele, sijui ya malaki, sijui kuna fashion mpya imetoka. Aka piga mayebo yangu chini fresh, nguo zangu za mtumba za 300, 400, 500, 1000, 2000. Napendeza, mafuta yangu baby care mwenyewe nikipaka sina time na mtu, nang'aa kitumbua. Katika kipindi chote hiko mimi sikuwahi kuwa na mpenzi kwa sababu nilikuwa naogopa sana kuachwa peke yangu. Nilikuwa nikiwa nauza miogo majira ya jioni, nilikuwa nashuhudia usaliti wa wanaume vibaruani. Yaani unaona kabisa mme wa mtu yuko na mimama, yaani ni ya mambo nikasema hapana. Nilikuwa nashuhudia ndoa zikivunjika, mara wadada wanagombania wanaume. Mimi hapo familia yangu yote iliniacha. Haya, nikaingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku nikamwamini huyo mtu na mwisho wa siku akiniacha na kuwa tena mpweke, nikaona haka hapana. Sitaki ukaribu, yani sitaki ukaribu na mtu. Siku moja ilikuwa ni msimu wa sikukuu. Hizi siku za mwezi wa 12. Kwa kama kaida yangu mimi nilishalima na kupanda, kwa nikawa nauza zangu mihogo yangu asubuhi pia hivyo hivyo. Kwa nikawa niko busy sana na biashara. Alikuja dada mmoja hivi mwenye umri kama miaka kuanzia 27 hadi 30. Alikuwa na watoto hao wawili wazuri, wamependeza mno. Huyu dada alionekana sio wa kijijini, kama vile alitoka mjini, maana alikuwa kang'aa na nguo zake zilikuwa ni za thamani. Unajua mtu kwa sababu sio kijijini, sisi tunajuana. Kwa mtu akitoka mjini akija kijijini utamjua tu kuanzia muonekano wake, ongea yake hivyo. Kwa yule mdada akanisalimia akaniambia ujambo, huku anatabasamu. Nikamwambia sijambo dada, shikamoo. Marahaba. Nasikia una miogo mitamu sana. Hebu naomba kwanza unauza shilingi ngapi? Nikamwambia miwili 500. He, na ilivyokuwa mikubwa hivi nikamwambia yeye. Aya, nipe 5,000. Jamani, nilishukuru, nikamchagulia pale, alikuwa na kifungishio chake mwenyewe. Nikamwekea pale miogo na ya nyongeza juu na chachandu. Kanunua miogo 5,000 nisimpe motisha. Basi akachukua na mmoja pale akauonja. Akasema tena ya moto moto. Dogo umejipatia wateja. Nitakuwa nakuja kila siku. Nikamwambia asante. Akatoa pale noti ya shilingi 10,000. Baki nayo hii. Yaani maana yake nikate 5,000 yangu, alafu 5,000 ile nibaki nayo. Baki na chenche mdogo wangu. Jamani nilifurahi. Unajua nilimshukuru mara mbili mbili. Kweli nyie, yule dada kila siku alikuwa anakuja kununua mihogo. Yaani kama wiki mbili hivi mfululizo alikuwa anakuja. Na kila kinunua ananiachia chenche. Siku nyingine alikuja na mama mmoja hivi anaitwa Mama Joani. Ya, Mama Joani. Ni mama maarufu tu pale kijijini, ana duka kubwa sana. Wakanunua miogo, kisha yule dada akasema, "Unajua nanuaga hapa miogo lakini hata jina sikujui dogo." Nikamwambia mimi naitwa Maimuna. Mimi naitwa Asma, na wale wanaokujaga nao pia ni watoto wangu. Huyu hapa ni mamangu mdogo, Mama Joani. Nadhani unamjua hapa kijijini. Nikasema yeye anamjua. Basi mimi naishi Dar. Nikamwambia asante. Umewahi Dar? Nikasema hapana dadangu. Sawa sawa.
Basi wakaondoka zao. Mimi nilijikuta nampenda yule dada kwa sababu naye pia alishaonesha kufanyaje? Kunipenda, alikuwa ananichangamkia na anachia vijichenchi chenchi. Kwa hiyo huwezi kumuonesha mtu kumchukia ili hali hajaonesha kukuchukia. Kwa hivyo anaonyesha upendo, kwa hiyo na mimi nikajikuta nafanyaje? Navutiwa na yule dada, nampenda kusema kweli. Siku moja nilimaliza mihogo mapema sana nakumbuka. Asubuhi nikarudi zangu nyumbani, nikatulia kibarazani, nikawa naandaa mihogo kwa ajili ya jioni. Mara nikasikia mlio pikipiki tuku, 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 tuku. Kwanza nikasimama kutizama, alishuka mama Joani. Yule mama ambaye kidogo, unajua hata kijijini kuna mtu ambaye ndo ana hela hela kidogo kuliko wote. Kwa mama Joani na ile duka lake kubwa, kwa hiyo kidogo ndo kama akawa na vijisenti senti. Mimi nikashtuka, mama Joani kuja hapa. Naye kumbe kaniona. Akasema, Mai, nimekuja sokoni, kumbe leo umewahi kumaliza. Nikasema, hiyo mama Joani, shikamoo. Akasema marahaba. Nikamwambia na hapa imeisha na ndo maana niko naandaa. Ah, usijali wala sijajia miogo mie. Hapo mama Joani aliongea huku akawa ananitazama. Akawa anatazama na mazingira ya pale nyumbani, kijumba kile cha bibi. Nikamwambia karibu. Basi mimi nikaenda ndani nikamletea stuli akakaa. Akaniambia, Mai, mimi hata sio mkaji. Nimekuja tu mara moja kwa ajili ya kuongea na wewe kuhusu jambo la umuhimu. Mimi kwanza mpaka nikaguna. Nikamuuliza jambo la umuhimu mama Joani, jambo gani? Akasema najua unamfahamu Asma yule mwanangu. Nikasema ndio mama, namfahamu. Asma akakupenda sana na amepeleleza maisha yako, kakuonea huruma sana. Hivyo anaomba uondoke naye mkaishi wote mjini Dar es Salaam. Kwanza nilimtizama. Pamoja na yote, unajua mimi nilikuwa niseme sijawahi waza kuondoka kijijini kusema ukweli. Eti nikaishi mjini? Kila siku tunasikia matukio matukio huko. Mara watu sijui wameuawa, mara watu sijui wamebakwa, sijui maajali, wengine sijui wanateswa, sijui wanatekwa. Nikamwambia tu asante, lakini hapana, mimi huko siendi huko da. Mama Joan akaniambia, "We Mai wewe, hivi una akili wewe? Unakataa ofa ya kwenda mjini? Hivi unajua maisha ya Asma wewe? Mtu kakupenda wewe. Kaacha watu wengi tu wanaomuomba. Wewe kakuchagua wewe. Tena wewe unakataa. Tena ukienda kule ukifanya kazi atakulipa. Lakini sio tu kukulipa, ataishi na wewe kama mdogo wake ili ujitafutie maisha ya unafuu. Wewe unakataa. Umeridhika na kuishi hivi binti mdogo, kijumba cha udongo kina nyufa, siku yote kitakuangukia. Kila siku unaungua ungua tu kwa kukanga miogo, unavaa nguo kama wazee, binti mzuri Mai wewe. Kwani umemkosea nini Mungu hadi wewe ujizile hivyo? Kwani unajizila mdogo wangu? Mdogo wako tu yule nani yule Elina alikuzidi akili kajiondokea hapa kijijini. Wasichana wa rika lako wana maisha mengine. Wameolewa, wengine wameenda mjini huko, wanarudi wewe unazeeka binti mdogo. Shida yako nini? Au wewe mchawi wewe unaogopa kuondoka huko, uchawi wako utakurudia? Unajua nilimtizama sana mama Joani. Nikasema hapana, mimi sio hivyo. Sasa we shida nini? Binti mrembo, binti mzuri unang'ang'ania kukaa kijijini. Mimi nakwambia ukienda da huko utaishi kwa raha. Huondoke naye kienyeji yenyeji, tutaenda kuandikishana serikalini huko, serikali za mtaa. Akikunyanyasa tu mimi nichukuliwe hatua. Nakuomba mwanangu, hebu nenda kajitafutie maisha. Kijiji kizima unatilia huruma we peke yako yatima. Jamani binti Mai, kwani unakuwa hivyo? Hapo mama Joan anaongea, lakini mimi nilikuwa niko kimya. Kimya. Mama Joan alinikumbusha mengi mateso ya maisha yangu, huku akinibembeleza akawa anasema kwamba huku ni kama kuna kukataa. Huku ni kama vile una mkosi. Hebu kajaribu maisha da. Kajaribu sehemu maisha, ujipatie nuru ya maisha. Nikasema naomba unipe muda. Sawa. Asma anaondoka kesho kutwa. Amua haraka. Oh, shauri yako. Nikasema sawa. Kwa hiyo kweli aliondoka. Mimi niliwaza mno, lakini moyo wangu ukawa ni mzito. Mbona naishi tu, nina amani huku kijijini, japo maneno ya mama Joan yaliniingia, lakini nikaona hapana. Mbona mimi siteseki kama vile watu wanavyonichukulia? Unajua niliwaza mazao yangu, nyumba ya bibi. Nikaona hapana, siendi mjini. Nilipumzika kidogo, nikakaanga miogo jioni nikaenda zangu kuuza.
Niliona nimshirikishe mama mmoja hivi, yeye huwa ananipenda sana ule mama, ana busara sana. Huwa tunasemaje? Tunasaidiana kulima. Yeye alinishauri niende nikatafute maisha. Akasema namjua Asma ni mtu mzuri. Lakini mimi mpaka muda huo msikilizaji nilikuwa bado sijataka kwenda mjini. Uko da sijui. Siku iliyofuata nilienda zangu kuuza miogo. Mama Joan bwana akaja kusisitiza ya kwamba nijitahidi leo nimpe jibu lake jioni. Mimi nikasema siwezi kwenda huko da. Mama Joan akaniambia haya, shauri yako. Mimi nikamaliza zangu miogo nikarudi nyumbani. Nikiwa nimepumzika kibarazani, alikuja mtoto mmoja vimbio mbio huku akawa anaita Damai, Damai. Nikasema nini? Nyanyuka twende shambani kwako. Nikasema kuna nini? Twende haraka. Basi mimi nikatoka pale mbio mbio. Nafika shambani nakuta kundi kubwa la ng'ombe liko shambani kwangu, wamekula mahindi yote. Maana mahindi yalikuwa tayari marefu kiasi. Na shamba ni jirani tu. Unajua nilipanda maharage pia hapa, sijui nisemaje. Yaani hata yale maharage, mahindi sijui vilikwenda vililiwa. Uwe, nyie nilichanganyikiwa. Wale ng'ombe walishamaliza shamba zima. Sasa wapo shamba la jirani. Kwa tulisaidiana pale kufukuza lakini hatukuweza. Tukaenda kushtaki, alikuja kiongozi akasema ni ng'ombe wa watu ambao sio wa kijiji hiki. Lakini pia kuwapata wahusika watulipe ni ngumu. Uwe, nyie nilichoka. Nikiwa sijui nini la kufanya nikarudi zangu za nyumbani. Nafika nyumbani nakuta pia mlango pia uko wazi. Naingia ndani nimeibiwa mihogo yote niliyoweka kama mtaji ndani, mpaka niliomenya kwa ajili ya jioni yote wameiba. Nyanya za kachumbari, mafuta, kikaangio cha walibeba. Pesa nilizoweka chumbani zimekwenda. Yaani ghafla tu nilibaki kuwa maskini wa kutupwa. Sina pesa, sina mazao. Niko mimi kama mimi. Naishije sasa? Mkosi gani huu? Nuksi gani hii? Nilichanganyikiwa. Yaani hata kama ungekuwa wewe msikilizaji ungechanganyikiwa. Nilikumbuka maneno ya Mama Joani na unajua nikawaza cha kufanya. Mimi niondoke tu kijijini. Sasa nibaki naanzia wapi? Msaada na upata wapi? Sina ndugu wala sina nini. Nililia hata kumwambia sikuwa naye. Baada ya kuwaza sana niliamua kwenda kaburini kwa bibi. Nililia huko. Kisha nikamwaga bibi ya kwamba mimi naondoka naenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Nilirudi nikapitiliza moja kwa moja dukani kwa Mama Joani. Alivyoniona akasema, "Hey, we Mai, mbona umevimba macho, yamekuwa mekundu vipi kwani?" Nikamwambia nimeamua kukubali kuondoka na dada Asma. Mama Joani akasema, "Hey, sasa mbona Asma ashapata mtu tayari?" Ui, nyie, moyo uliniuma. Nikasema kweli. Akasema hawezi kuondoka na mimi tena. Yaani pale pale nikajikuta nalia. Mama Joani akasema ndio, wewe si ulileta pozi? Ulileta pozi kwa tajiri? Ndio hivyo ashapata mtu mwingine. Jamani, nilihisi nguvu za miguu. Yaani kama vile kama nataka kuzimia, kama kizunguzungu sio kizunguzungu. Nilijikuta tu nimebaki chini pale pwa. Nikasema mkosi gani huu mimi? Mbona maisha yangu mi yako na nuksi hivi? Mungu, mbona mimi hunioni? Hivi Mungu upo kweli? Yaani hapo nilikuwa naongea kwa nguvu. Mama Joan akatoka dukani akaja akasema umepatwa na nini lakini? Hapo namtazama Mama Joan machozi ananitoka. Yaani hata kumjibu tu kule kwenye siwezi. Mama Joan akaniambia nakutania, hebu nyanyuka bwana. Hajapata mtu na wala nini. Alikuwa tu hataki mtu, alikupenda wewe tu. Hivyo jiandae jioni ulale kwangu, kesho uanze safari. Jamani sikuamini. Nikasema asante sana Mama Joan. Akasema usijali, ujue mimi mwenyewe nakupendaga kwa sababu wewe una heshima na una tabia nzuri sana. Tena wewe ni mchapakazi, sio kama visichana vingine vya rika lako hapa kijijini au vimalaya kweli havina adabu. Wewe ukienda mjini jua tu kwamba dada yako Asma unatakiwa umheshimu, umsaidie kazi na umsikilize, utaenjoy, sawa? Nikasema asante, nitafanya hivyo. Kwa nilimwaga nikaenda kwa mama yule ninayemheshimu sana. Naye nikamuomba nimwachie kijumba kile cha bibi kama kuna mtu atamweka sawa. Na mashamba pia nikawa nimemkabidhi yeye. Akaniambia sawa, haina shida. Kwa mimi nikarudi nyumbani nikafungasha pale tunguo twangu nikaenda kwa mama Joani. Dada Asma Alivyoniona, unajua kwanza alifurahi sana. Akaniambia, mdogo wangu, karibu sana. Nimefurahi wewe umenikubalia kuondoka na mimi. Nikasema hata usijali, mimi nashukuru. Akaniambia usijali. Sasa tukifika mjini nataka uwe unajitambulisha kama mdogo wangu, sawa? Na sio vinginevyo, japo utakuwa unanisaidia kazi na nitakuwa nakulipa kila mwezi shilingi 50,000 kwa matumizi yako, sawa? Mimi macho alinitoka. Hiyo 50,000 mimi naisotea na sijawahi kuishika yote kwa pamoja na ikadumu. Sijawahi. Nikamwambia tu asante sana dada. Basi akaniuliza pale kuhusu mimi, mimi nikamweleza, naye akasema kaolewa huko Dar es Salaam, hivyo tutakuwa tunaishi yeye na mimi, na ana watoto na mme wake. Na huyo mmewe huyo hana shida, ni mpole. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi jioni nilipofika tukala pale, muda wa kulala alinipa gauni akasema hili utavaa kesho tunaondoka. Nguo zako ziache tu hapa hapa. Tukifika huko Dar es Salaam nitakununulia zingine, wewe ni mdogo wangu, achana mitumba yako hiyo. Nikasema asante dada. Kwa pale nikalala. Asubuhi niliwahi kuamka, nikasaidia kazi kwa mama Joan, kisha tukajiandaa sasa na safari ya kwenda Dar es Salaam. Nilivaa lile gauni, lilikuwa ni pana pana kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwembamba na da Asma ni mnene mnene hivi. Kwa tukapanda gari yake huku tukiwa tunaagana na mama Joan. Kwa safari ikaanza ya kuelekea Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nimekaa mbele na dada Asma, watoto nyuma. Hivyo da Asma alikuwa ananipigisha sana story kunionyesha mji njiani hivyo. So unajua basi mimi nashangaa shangaa maana sikuwahi kutoka kabisa kijijini. Hapo nikawa najiuliza, sijui mdogo wangu atakuwa wapi. Jamani, nilikuwa mshamba kiasi kwamba dada Asma akawa ana mpaka naona aibu kusimulia. Yaani dada Asma alikuwa akilipita gari lingine, mimi nashtuka, nasogea pembeni kwa dada. Akiwa anapishana na gari kubwa, ndo kabisa naogopa. Na sasa Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, anatugonga, anatugonga. Basi dada Asma akawa anacheka na kunielekeza kwamba nisiogope. Basi kweli tulifika Dar es Salaam majira ya jioni, lakini bado kulikuwa kuna mwanga. Unajua mpaka nilishangaa ukubwa wa mji, barabara mbili mbili, magari mengi mengi, yaani magari mengi mpaka foleni. Nilishangaa majumba, wingi wa watu. Jamani, lakini giza kama mchana. Nikasema kweli da. Na dada hakuchoka, alikuwa ananitambulisha kila mahali. Tulifika mpaka tulipoweza kufika kwake sasa. Alikuwa na remote, akabonyeza geti, geti likafunguka. Yaani sio geti amelibonyeza, yani remote alibonyeza twini, geti kafanya shwa, likafunguka. Akaingiza pale gari ndani. Akaniambia karibu mdogo wangu, hapo ndipo nyumbani. Nikamwambia asante. Hapo nashangaa mjengo, jamani, mjengo mkubwa wa gorofa, ana bustani, magari mengine matatu yakiwa yako uwanjani yamejengwa. Hey, magari yamejengewa yenyewe kivuli, yani magari hayakai juani. Famasi ala nini? Akasema afadhali tena mme wangu yupo. Naona sijui aliona gari ya mme wake, basi akapaki pale gari vizuri sambamba na yale mengine, na kisha tukaanza sasa kushusha mizigo ikiwamo mahindi, maharage na vinginevyo alivyokuwa amevibeba kutoka kijijini. Kwa tukaanza pale kupeleka ndani huko yakiwa anaongoza mbele. Alifungua mlango, tukatokea sebleni, tukakuta kuna mkaka amekaa kwenye sofa zuri tu. Da Asma aliweka pale mzigo, akasema wao mme wangu, yani akawa amemuao yule mme wake. Alienda akamkumbatia na kumbusu, lakini yule kaka alibaki amekaa tu kama hajapenda hivi vile. Yaani kama hajapenda hivi lile busu. Mimi nikajua tu huyu ndo shemeji. Mara watoto pale wakaingia. Wanaita baba, baba, wanamdandia yule shemeji sasa. Lakini shemu hakuonesha ushirikiano kabisa. Ni kama vile hakuwapenda watoto. Nilishangaa. Da Asma akanitazama. Akaniambia, dia, huyu ndo mme wangu, hebu msalimie. Mimi nikasogea nikapiga magoti, nikamsalimia shikamo. Akasema marahaba, ujambo? Nikamwambia jambo. Da Asma akasema mme wangu, huyu mimi mdogo wangu ndo nilikwambia nakuja naye, anaitwa Maimuna. Shemeji bado akasema okay, karibu sana. Nikamwambia asante. Mara yule mkaka akanyanyuka, akaelekea kwenye ngazi akawa anapandisha juu. Da Asma akasema Mai, usimogope mme wangu, mme wangu mimi ni mpole mno na ana aibu sana. Kwa hiyo utamzoea tu, twende tuweke mizigo tumalize na mingine. Nikasema sawa. Kwa tulipeleka mizigo jikoni tukarudia mengine mpaka ilipoweza kuisha, huku watoto wakicheza cheza kwenye msebule mzuri huo. Tulipomaliza akasema leo tusipike shoga yangu. Mimi nimechoka, najua una umechoka kwa ajili ya safari, nitaagiza chakula nje, leo tusipike, sawa? Tumechoka. Sasa muda huu akasema tufanye tukaoge.
Akaniambia utanisaidia na kuogesha watoto. Nikasema sawa, wala hata usijali dada. Watoto wake mmoja alikuwa wa miaka 5, mwingine huyu alikuwa wa miaka 2. Akasema nifate, basi nikamfuata mpaka juu. Akanionyesha kule chumba. Nilishtuka. Sikuamini kama ndio naenda kulala mimi humo. Kitanda kikubwa, kabati la nguo, sijui dressing table na kioo, yani vioo kwa vioo, ndani kwa ndani, kuna sinki sijui la kuogea. Yani lile ambalo unadumbukia kama swimming pool sijui, basi mapovu mapovu, yani kama mambo ya wazungu wazungu, lakini bomba la mvua pia lipo. Upande wa choo kipo sijui cha kukaa. Yani kila kitu kwangu kilikuwa kigeni kwa siku hiyo. Yani kama nisingeelekezwa nilikuwa stoboi. Kwa dada alinielekeza vizuri mpaka matumizi yake na kila kitu, huku akinisisitiza sana swala la usafi. Akanionyesha na chumba cha watoto, nikawaogesha pale, nikawavalisha na kisha na mimi nikaenda kuoga. Siku hiyo aliagiza chakula lakini Shemu hakutoka kula. Sijui alipelekewa chumbani, I don't know. Lakini siku iliyofuata nilichelewa mno kuamka, maana sijazoea kulala kitandani na godoro mie. Hivyo nililala kama vile niko peponi. Kama niko kwenye bustani ya Eden. Nilikuja kuamshwa na dada. Nilikurupuka huku nikiogopa. Akaniambia pole na uchovu. Nikamwambia asante dada. Hapo dada akaniambia sasa njoo nikuzungushe nyumba nzima uweze kuiona. Nikasema sawa. Akasema piga mswaki kwanza. Oga kabisa. Mswaki na dawa viko bafuni. Nguo za kuvaa hizi hapa. Kwa alinipa pale track ya suruali pamoja na koti lake. Nilishukuru kisha nikaenda kuoga, nikamaliza nikavaa. Track ilikuwa ni kubwa kwangu, ila nikavuta kamba ikanitosha. Nilishuka nikamkuta pale sebuleni. Alinizungusha nyumba nzima hadi nje, huku akawa ananielekeza, na tulipomaliza tukasaidia usafi na kisha tukaingia jikoni. Dada akaniambia, na imani unajua kupika Mai? Nikamwambia ndio dada, lakini vyakula kama vya kijijini, lakini vya mjini sijajua. Akasema ndio hivyo hivyo. Ujue mume wangu anapenda sana vyakula vya asili. Sasa anakula sana huko nje, anataka uwe anapikia huko ndani, maana mimi nimezaliwa mjini siwezi vya kijijini. Nikasema wala tusijali. Jua hilo dada, hata wala usijali. Dada akaniambia, si unajua kwamba vyakula vya asili vinaleta nguvu kwa mwanaume? Si unalijua hilo Mai? Mimi nilishtuka. Kwa nini kauliza vyakula vya kuleta nguvu kwa mwanaume? Nikajikaza, lakini sababu bibi yangu mimi alikuwaga pia ni kungwi, anawafundaga wadada wakitaka kuolewa. Hivyo nilikuwa namsikia pia akiwapa mbinu na jinsi gani, sijui nisemaje. Alikuwa ananitumaga mimi pia nilete mifano ya vitu ambavyo anataka kuwafundisha wale mabinti. Sasa dadangu huyu Asma akaniambia, hebu nipe mfano wa hivyo chakula. Mimi nikamwambia kuna miogo, karanga, mlenda, ugali wa dona wa kuweka mahindi yasiyokobolewa na muhogo hivyo, samaki mchemsho. Kwa hiyo nikamtajia vingi, nazi mbichi hivi na hivi. Sasa dada Asma akaniambia sisi huko Dar es Salaam kuna vitu vinaitwa vifurushi. Sasa mimi sitaki vifurushi, nataka ndo unipikie vyakula vya kijijini huko. Unajua kupika sasa hivyo vyote ulivyovitaja? Nikamwambia ndio dada najua. Yaani kwenye vyakula vya kijijini hapa ndo mahala pake. Akaniambia basi andika vyote hivyo mimi nitanunua. Nikamwambia sawa. Basi alinipa pale karatasi na peni. Nikaandika. Akaniambia basi asubuhi hii fanya mihogo. Si tumekuja nayo? Mimi naenda kununua vingine. Nikasema sawa. Kwa alinielekeza pale kutumia jiko na kisha akatoka. Nilimenya pale mihogo nikachemsha na kijichumvi mwenyewe, nikapika chai pale, nikaweka tangawizi na mdalasini, nikazunguka nje kwa ajili ya kuangalia mchai chai. Basi sisi kijijini mchai chai upo tu uani, mwingi tu umeota, lakini hapa sikuona. Hivyo nikaweka maji ya tangawizi tu na mdalasini katika chupa ya chai, alinionyesha pale dada, nikaandaa pale mezani. Watoto nikawakaangia mayai na kuwapikia pale uji. Shem hakushuka hadi dada aliweza kurudi na mizigo, ndo akaenda kumuita. Alishuka pale, dada aliniita pia pale mezani, nikaenda nikakaa. Akasema, Mai, hebu Sky muandalie nani mume wako chakula. Unajua nilishangaa, anasemaje mume wangu? Unajua nilibaki nimeduaa. Dada Asma akacheka akasema, mbona hivyo wewe si ni mdogo wangu jamani? Huyu ni mume wetu, jua tu hivyo. Na wewe unapaswa muite mume, naye kuite mke kwa sababu wewe ni mke mdogo. Nikasema sawa, lakini mimi naona bora tu nimuite shemeji. Ah, hapana, nimesema muite mume.
Hapo sasa akawa anamshika kidevu yule mume wake. Akaanza, baby, nimekuletea bi mdogo huyu mdogo wangu. Na anajua sana kupika vyakula asili uvipendavyo na anavijua vinavyojenga mwili. Hivyo bila shaka huduma zote utazipata nyumbani sasa hivi. Swala la kusema tu unataka nini na nini utapewa. Shemeji alinitazama, akamtazama na mke wake, akanitazama tena mimi. Akasema okay sawa. Dasma akasema haya, mpakulie mume wetu na umwambie mchana utapika nini leo Jumamosi, I enjoy. Basi huwezi amini pale msikilizaji, nilipakua miogo na kisha nikasema nitampikia ugali na mlenda. Shemeji alinitazama akasema safi. Basi nilimkaribisha pale mihogo na maji ya tangawizi yale, akaweka sukari na kuanza pale kunywa. Shemeji unajua hakuuliza masuala ya watoto wala hata walivyokuja, hakuwa na muda nao, kitu ambacho mimi kilikuwa kinanishangaza sana. Na sio mimi tu, huenda hata wewe pia unanisikiliza, huenda ukawa unashangaa kwamba huyu ni baba wa aina gani. Lakini dada alienda kusaga unga wa dona akaleta pale, nikampikia shemeji, alikula na kufurahi sana. Siku iliyofuata dada alitoka akarudi na begi kubwa. Akanikuta mimi naandaa zangu pale chakula cha mchana. Nilikuwa napika dona na samaki wa kukaanga na mboga za majani ambazo nilikuwa nimezitia karanga. Akaniambia, Mai, hebu njoo chumbani kwako. Kweli nikaenda. Akasema nimekununulia nguo hizo hapo za kisasa, sio mtumba mtumba. Utapanga kabatini. Nikamwambia asante sana dada. Akasema ukishapika ukaandaa chakula mezani kabla hata hujatuita, oga, vaa nguo mpya. Nikasema sawa. Nashukuru sana dada. Basi alianza kutoka pale, mara akasimama akageuka akasema, hivi we Mai, wewe una miaka mingapi? Nikamwambia 17 dada. Ah, kumbe umekuwa na vipi, ushawahi kuwa na mpenzi? Hapo mimi nilishtuka, nikamwambia hapana. Jamani, dada alicheka. Umewahi kufanya mapenzi? Nikamwambia dada hapana. Mimi sijawahi kabisa. We dada ka. Unajua nilishangaa. Maana haya mambo mimi yalikuwa ni mageni kwangu. Dada Asma akaniambia, kwa hiyo wewe hapo ulipo hapo bado una usichana wako, humjui mwanaume? Nikamwambia ndio, mimi bado niko na usichana wangu. Oh, safi, unatakiwa ujitunze, sawa? Nikamwambia sawa dada. Kwa Dasma alitoka, mimi nikaenda zangu kupika nikiwa nina furaha sana. Nilipomaliza kupika nikaandaa pale meza, nikaenda kuoga kuja kuvaa nguo sasa, ndipo nikawa nimechoka msikilizaji. Yaani nguo zote ni fupi mno. Nguo zina bana na zile za kuachia Nilichoka. Nikavaa mojawapo na kitenge kwa juu. Sijazoea mimi mambo kukaa nusu nguo aka. Nikashuka chini nikamtuma Prince. Prince ni mtoto wa kwanza wa dada Asma. Akawaite. Dada na shemeji walishuka. Dada akaja jikoni, alivyoniona akasema, ah, wewe mkitenge wa nini sasa huu? Nikamwambia dada, nimevaa tu dada, nguo ni fupi mno. Wewe hebu acha ushamba wewe Mai. Umekuja mjini, hapa ni mjini. Kwani uone mimi navaaje? Uone mimi navaaje? Wewe ni mdogo wangu, unatakiwa ufanane na mimi. Hebu toa mtenge wako bana we. Nisije nikakuona na mavitenge mavitenge. Nitaetea kiberiti yote haya. Nikasema sawa dada. Jamani, nilitoa kile kitenge lakini sikuwa najisikia sawa. Sikuwa najisikia sawa. Dada alienda mezani na mimi nikaenda kama kawaida nampakulia shemeji. Dada akasema, haya mme, umemwona mkeo bi mdogo alivyopendeza leo? Hapo shemeji alinitazama. Dada akasema, mtoto huyu unajua ni mzuri sana eh? Sema maisha tu alimchanganya huko kijijini, lakini leo kamevaa kamenoga, alafu unaweza kuamini huyu bado ana usichana wake. Mtoto hamjui mwanaume huyu kabisa, mme wangu. Yaani hajawahi kuguswa, brand new, mali mpya. Hebu pata picha mme wangu. Kakuku ka kienyeji hakajawahi kuguswa, brand new, mali mpya. Hebu pata picha mme. Kakuku ka kienyeji haka jinsi kalivyo. Hakajawahi kabisa. I say. Unajua niliona aibu. Na sikumuelewa kabisa dada Asma. Shemeji alinitazama tu, hakujibu chochote. Nilimsevia pale chakula, shemu nikamkaribisha kwa aibu na kisha nikarudi kukaa kwenye kiti changu. Dada akawa anasema pale, mme wangu, unaona ana stara ya kike, viaibu. Yaani mama amejua sana kumlea huyu dogo. Na pia huyu akikaa hata mwezi, huyu da akikaa mwezi ikamkolea da, atatakata utamsahau huyu. Eti eh? Ndiyo mme wangu. Basi maongezi pale yaliendelea ambayo mimi niliona kama vile sio ya kawaida. Yaani dada Asma Ananinadi mimi mbele ya shemeji ambaye ni mume wake. Tulikula pale tukamaliza. Shemu alinyanyuka na kwenda chumbani kwake. Dada akaniambia, mdogo wangu, naomba uwe unanisaidia kazi zote za chumbani. Jamani dadako mimi nachoka, nikitoka biasharani huko nachoka, hivyo mambo kama hii sijui nini, kutandika kitanda, kufua mashuka, yeye kumwandalia mume wangu maji bafuni kwenye sinki na kumwandalia nguo za kuvaa, naomba uwe unafanya tafadhali. Mambo yote yanayomhusu mume wangu uwe unanisaidia, sawa? Unajua mimi nilishangaa, lakini sikuwa na jinsi, nikasema sawa. Kwa hiyo maisha yaliendelea, nikawa nafanya yote ninayoagizwa. Dada alinunulia pale mafuta mazuri sana na perfume, sijui makeup, ule urembo wa usoni. Akawa ananiambia kwamba nikioga niwe napaka navaa vizuri ili niendane na watu wa daa. Maana marafiki muda wote ule wanaweza kuja, ambao marafiki zake yeye hataki wanione mimi mshamba mshamba kama kutoka kijijini, na wakaanza kuhoji hoji pale maswali. Nikasema sawa. Siku zilienda, navaa vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri, yani na mafuta, yani napaka safi. Basi miezi miwili tu nikawa nimeshanawiri, nikawa nimeshapendeza sana. Na pia dada alikuwa ananipa pesa ya saluni kila baada ya wiki mbili. Kila baada ya wiki mbili mimi nakuwa mpya kichwani. Niliishi kama vile niko nyumbani kabisa, sikwambie mtu. Na nilimshukuru sana Mungu kwa kunipa dada Asma, kusema ukweli. Maana alinilea kama mdogo wake, na ile pesa ya kazi alikuwa ananilipa tena kwa wakati, ila mimi nilikuwa naweka, maana hata simu pia alikuwa amenunulia. Kwa miezi yote hiyo shemeji alikuwa ni mpole vile vile, japo kula alikuwa anarudi nyumbani kwa ajili ya kula hata mchana pia. Lakini hakuwahi kuona mazoea mabaya kabisa na mimi. Yeye alikuwa ni kula na kunishukuru basi. Siku moja nilikuwa zangu tu nimepumzika baada ya kazi na kupika zangu chakula cha mchana. Maana yule mtoto mkubwa yule alikuwa ameenda shule, ila huyu mdogo alikuwa akila naye analala tu. Na dada alikuwa dukani kwake. Nikiwa niko usingizini, nilisikia sauti kama watu vile wanaongea chini. Mimi nikajiuliza kina nani hawa? Na wameingiaje? Kwa nikaamka pale na kuanza kwenda sasa kutizama huku nikiwa ninanyata. Nilipofika kwenye ngazi za kushukia, nikatazama sebuleni, nikamwona dada yuko na wadada wengine wawili warembo hivyo, wamevaa vimini na vicheni miguuni. Dada alikuwa anawamiminia waini katika glasi zao huku akawa anaongea. Nikataka kurudi chumbani, lakini nikasikia mmoja akawa anasema, "We Asma, sasa unaishije? Au huwa unatudanganya? Ina maana mmeo mpaka leo tangia upate mtoto wa pili bado kweli jogoo hapandi mtungi, au upo naye tu?" Hapo mwingine akasema, yani hapo ndo panaponishangaza. Inakuwaje mtu alikuwa mzima ghafla tu eti jogoo hapandi mtungi, Asma, au unatudanganya? Mimi kusikia hivyo unajua nilishangaa sana. Ina maana kwamba shemeji jogoo hapandi mtungi ama ni vipi? Na ndio maana mpole vile, kumbe maskini ya Mungu mzigo hausimami. Asma akasema, jamani, nyie mnanijua na nyie ndo marafiki zangu ma BFF. Nawezaje kuwadanganya? Mwenzenu mimi ndoa yangu iko hivyo. Nimehangaika kuongea naye, nimemtafutia dawa lakini hataki, kasema atakuwa tu sawa. Nimetumia njia zote kumtega lakini hakuna kitu. Nimejaribu kumpikia machakula yatakayomfanya we na nguvu jamani. Mihogo, sijui madona, sijui manini, anakula lakini hakuna kitu kabisa. Yani mabadiliko hakuna. Yani mpaka nachanganyikiwa. Dada Asma alipoongea hivyo, mwenzie mmoja akasema, dia, basi kama ndo hivyo, itabidi tuingilie kati. Au unasemaje? Asma akasema nakusikiliza, vipi sasa muingilie kivipi? Unaonaje tumtafutie msichana mzuri ambaye hakuna mwanaume atakayemkataa huyo msichana, amtege shemeji mpaka amkamate, ndo tupime kwamba tatizo ni wewe au ni nini. Hapo yule rafiki yake mwingine akasema, na mimi niliwaza hivyo hivyo. Tena kuna kabinti fulani hivi kachuo mimi nakajua. Ni kama kadogo kwangu, tupange basi mpango huo. Hapo dada Asma akasema, hapana. Hapana jamani. Ujue mume wangu pamoja na yote ni tajiri, ana pesa. Hivyo visichana vya chuo visije vikanizidi kete bure nikaachika mie. Ngoja na mpango wangu nilikuwa nasubiria wakati ufike, nadhani sasa wakati ndio huu. Mpango wenu huo mimi nitaufanyia kazi mashoga zangu, lakini Kwa msichana ambaye namwamini na ninayemudu mimi mwenyewe. Hivyo hata msiwe mna shaka na hilo. Hilo limeshaisha, maana kisichana nitakachompa hawezi kupindua. Dada Asma aliposema hivyo, mwenzi akasema he, hapo sawa. Lazima tumtege bwana shemeji. Basi wakaendelea pale kuongea, mara nikasikia sauti ya mtoto. Nikaenda mbio kumcheki huku nikawa nawaza, jamani jamani, mambo gani hayo yanaendelea humu ndani? Shemeji mpole vile, kumbe maskini ya Mungu mzigo wake hausimami. Na mkewe ndiye anayempangia mpango wa kumtafutia mwanamke. Nyie nilichoka. Siku zilipita. Siku moja dada hakwenda dukani. Tulisaidiana naye pale kazi, lakini alikuwa hana raha kabisa. Hapo kama tayari miezi mitatu imeshapita tangia nije hapa Dar es Salaam. Tulimaliza kazi, akapika, yeye akaandaa. Tukakaa sasa kwa ajili ya kula. Ikawa nimuulize, bado tulikuwa tumezoeana. Tunaongea sana story nyingi tu mpaka umbea tunapiga. Nikamwambia dada, mbona kama vile huna raha leo, unaumwa? Kwanza hapo dada akanitazama akasema hapana, na mawazo tu siko sawa. Nikamwambia dada, mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo jamani, naomba uniambie labda naweza nikakusaidia hata mawazo. Hapo dada akanitazama kwanza akacheka, akasema kweli unaweza kunisaidia? Nikasema ndio dada. Kwako mimi nitafanya lolote. Basi tule kwanza. Hapo dada aliongea akiwa na furaha kweli, tukala tukaosha vyombo wote tukakaa sebuleni. Dada akasema sikiliza mdogo wangu, naomba unisaidie kitu. Nikamwambia sawa dada, kitu gani? Si unanipenda mimi dadako? Nikasema ndio, wewe ndo maisha yangu dada. Okay sawa, asante. Sasa mimi dada yako, hali ya ndoa yangu inanikosesha amani. Shemeji yako ana shida na wewe pekee ndio unayeweza kunisaidia kujua nini shida yake. Mimi kusikia hivyo, kwanza nikameza mate nikasema sasa dada, unataka nikusaidiaje? Nataka umtege mume wangu. Ategeke mpaka ulale naye. Unajua nilikuwa kama sijasikia, nikamwambia abe, sijakuelewa dada. Mume wangu jogoo hapandi mtungi. Yaani hasimami. Sasa nataka kujua ni kwangu tu au ni kwa wanawake wote ili nimsaidie. Hivyo nasema hivi, nataka umtege mume wangu mpaka aingie kwenye 18 zako na kisha ufanye naye tendo la ndoa. Mai, usichokielewa wewe hapo ni nini? Kiukweli sikutegemea kama dada anaweza kuniambia maneno kama haya. Unajua nilijikuta mate yamekauka mdomoni ghafla tu. Macho alinitoka. Da Asma akasema, Maimuna, kwa nini kuna baya lolote nimewahi kukutendea? Nikasema hapana dada. Sasa kwa nini inakuia wewe ugumu kunisaidia mimi mwenzako ninapokuwa na shida? Nikasema dada, naanzaje mimi? Wewe na kuheshimu na shemeji pia na mheshimu, naanzaje mimi kufanya hivyo? Mbona kama sio sawa? Mimi sio dada yako. Sijui unanielewa? Mimi ni mke wa Roman. Roman ndo jina la mume wangu. Nikasema ndio naelewa. Sasa shida ni nini? Au unataka nikuchukie? Mimi nimekuleta mjini vizuri tu tuishi. Uona nikatalie mimi ombi langu? Kwa hiyo wewe lengo lako unataka nikuchukie. Mimi msikilizaji kusikia hivyo, unajua nikikumbuka pia na kule kijijini, we nikajikaza. Nikasema hapana. Dada usinichukie, sasa mimi sijawahi hayo mambo. Naogopa, namuogopa shemeji, hata sio mtu wa kuzoeleka dada. Sasa mimi nitaanzaje sasa dada? Sielewi chochote. Hapo sasa tunatembea njia moja. Sikiliza, kuanzia sasa nitakupa movie kwenye laptop yangu, utakuwa unaiangalia jinsi ya kutega mwanaume, sawa? Na vingine unatakiwa uweze kujiongeza. Sijui unanielewa? Unaona ulivyonaona sasa hivi? Una shepu, una rangi ya chungwa na hilo jicho lako sasa unatakiwa ulitumie, na kila hatua utakuwa unaniambia. Sawa? Nikasema sawa. Usinifiche kitu. Na utakuwa unaenda kufanya shughuli yoyote chumbani kwangu, hata akiwepo mume wangu, sawa? Nikasema sawa. Kweli alichukua laptop yake akanielekeza namna kuweza kufungua, akanionyesha kwa kuzikuta hizo movie, akaniambia anza sasa hivi kumtega.
Unaanza leo, sawa? Nikasema sawa. Kwa dada aliondoka na kwenda zake chumbani kwake. Mimi nilibakia na waza kwamba huyu dada ana maana gani? Yaani nimtege shemeji. Sasa kama shemeji jogoo hapandi mtungi, kwake yeye tu mke wake imeshindikana, je mimi itawezekana? Unajua nilijionea mashikolo mageni kusema ukweli. Lakini sikuwa na namna na nilihofia kurudi pia kijijini. Maisha kijijini sio mazuri aise. Ya mjini haya nilishaona matamu kuliko ya kijijini. Kwa nilianza kuangalia hizo movie. We, kweli nyie zinafundisha. Zilikuwa za kimahaba. Kwa niliangalia mpaka nikachoka, nikaja kupitiwa na usingizi. Nilikuja kuamshwa na dada. Akaniambia anatoka anaenda kwenye chama. Hivyo nimwandalie shemeji chakula cha usiku, watoto ataenda nao. Hivyo mimi nianze kazi alikuwa amenituma. Nikasema sawa. Kwa dada aliondoka na watoto. Mimi nikabaki pale napika huku nawaza. Hivi mimi nitaweza kweli? Shemeji akinitimua. Ah, okay, ngoja nitajaribu. Kwa hiyo nilimaliza pale kupika, nikaona pale gari ya shemeji naingia ndani. Nikaenda haraka haraka chumbani kwake. Hapo nilikuwa nimevaa gauni langu mwenye fupi tu. Nilisikilizia, nikamsikia anapanda ngazi. Nikatoa shuka, nikaanza kutandika shuka lingine huku nikiwa nimepanda juu ya kitanda kwa kigauni changu nilichokuwa nimekivaa. Nikiwa nimeinama vile basi alikuwa anaona mpaka nguo nilikuwa nimeivaa ya ndani. Hapo nilikuwa nimeacha mlango wazi makusudi kidogo. Na hapo mimi nilikuwa najifanya kama naimba imba. Nilimsikia shemeji akisukuma mlango, lakini mimi nikajifanya kama niko busy natandika huku mzigo wangu mali yangu huku nikawa naitikisa hatari vibaya mno. Nilisimama pale nikashuka, ndo nikawa namuona shemeji. Sasa akawa anaelekea bafuni, lakini kama vile alisimama. Nikajifanya kushtuka, nikamsalimia. Akaniambia marahaba. Nikasema samahani, nimechelewa kutandika kitanda. Usijali, nenda tu, nataka nioge. Nikamwambia okay sawa. Uwe, nye nilitoka nikatembea, unajua sikuamini. Hajakasirika. Niliingia bafuni na mimi haraka haraka nikaoga, nikatoka pale nikapaka manukato, nikavaa pale nguo yangu ya ndani pamoja na kanga tu, nikajifunga lubega basi nani kifua changu hapa mbele kimejichora vibaya mno. So mchezo sikwambia mtu. Nikaenda jikoni nikaanza pale kuandaa meza taratibu. Nikamsikia shemeji sasa anashuka ngazi. Nikarudi jikoni, nikaenda pale kupanga meza sasa, maana naye alikuwa amekaa mezani. Nikajipitisha pale mbele ya shemeji, najifanya kama anapanga meza, lakini shemeji alikuwa yuko kimya tu ananitazama. Basi nikimpa mgongo, nafanyaje, namtikisia huu mzigo wangu kunyuma makusudi. Nilimaliza pale, nikaandaa pale kila kitu, kisha nikampakulia, nikamwambia karibu chakula shemeji. Niliongea hapo kuna mlemburia jicho. Shemeji alinitazama na kisha akasema asante sana. Basi alianza pale kula mwenyewe akamaliza, akapanda juu kimya. Kiukweli mimi nilimshangaa. Huyu shemeji mbona hata hashtuki? Nilimtumia message dada nikamsimulia, akaniambia usijali, huo ni mwanzo na mwanzo ni mgumu. Wewe kila siku huo unafanya hivyo. Kweli nilikuwa namtega sana shemeji, lakini hakuwahi kuonesha kutegeka. Mimi namwambia tu dada, dada naye akasema niendelee. Hivi unaweza kuamini miezi 6 ikakata. Shema hategeki. Hapo likizo ishafika. Dada akamwaga shemeji anaenda likizo kwa mama yake mkoani na watoto. Shemeji akasema sawa. Dada akasema endelea kumtega. Nikasema sawa dada. Dada alivyoondoka mimi nikasitisha ile mitego, maana sikuona kama ni sawa, na pia shemeji mwenyewe hata haoneshi kunitaka zaidi tu nilihisi nazidi kujidhalilisha. Kwa hiyo nilizidi kujua kwamba huyu shemeji yangu ni kweli mzigo wake haupandi, yani hausimami kabisa. Shemeji hivyo. Kwa hiyo dada alivyoondoka, Shem naye alianza pale tabia kuchelewa kurudi, na hata chakula nyumbani akawa hali. Dada alikuwa hapatikani pia na hakuwahi kunitafuta mpaka wiki 2 zilipita. Dada ndipo alipoweza kurudi na shemeji naye akawahi kurudi siku hiyo, tukala pale wote chakula cha usiku, tukaagana kwa ajili ya kwenda kulala. Dada alinifuata chumbani akaniuliza kama kuna chochote kilikuwa kinaendelea. Mimi nilimsimulia jinsi ilivyokuwa. Dada akasema, au atakuwa na mtu huko nje. Nikasema sijui, lakini dada mimi nahisi tu shemeji ana shida, labda mtafutie mitishamba, au labda mimi nachokijua kingine, labda simvutii. Maana ni muda sasa natumia kila mbinu, lakini hajawahi kuonesha chochote, hajawahi kuonesha kama ni na mimi. Dadangu akaniambia basi okay, tumwache usimtege tena, sawa? Nitajua nini cha kufanya. Nikasema sawa. Kwa alienda chumbani kwake kulala. Nyie wiki ilipita, siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, watoto walikuja pale kufuatwa na dada mmoja hivi, alisema wanaenda kwa shangazi yao. Wakaondoka hivyo, nikabaki mimi na dada, maana shemeji naye alienda kazini. Mida ya mchana walikuja mashosti wale wa dada sasa. Wakasalimia pale, mmoja akasema, "Wewe Asma, hey, una binti mzuri mno. Huyu ndo mdogo wako?" Asma akasema, "Yeye ndio." Mwingine pale akadake, "Mdogo wako wa damu?"
Dada akasema ni ndugu. Rafiki yake mwingine akasema una moyo kukaa na binti mzuri hivi jamani, si atakuibia mmeo. Dada akasema hawezi, mdogo wangu bana hawezi, hana hiyo tabia. Mimi niliwapisha pale nikapata zangu juu. Nilikaa mara nikahisi kitu. Nikaona acha nitoke, nikanywe maji. Nafika kwenye ngazi nikasikia da Asma anasema we. We bwana we. Upwiru utoke wapi? Na mnajua wiki mbili zote nilikuwa nauchezea mjegeje. Sasa dada Asma aliposema hivyo mimi nilishtuka. Mwenzie akasema sasa kama yule baba wa watoto wako anakupa kila kitu vizuri kwa ustadi mzuri, kwani usimwache huyo Roman? Maana shughuli hana, ni kama tu mume mapambo. Mimi hapo nikashtuka, baba watoto kivipi? Dada Asma nikamsikia anasema we, pamoja na yote jamaa mimi nampenda sana Roman. Roman ana pesa sana na pia nimetoka naye mbali, na achaje huu mjumba na mali zetu alafu niende kwa baby daddy. Mjue kwamba yule baby daddy hana pesa hivyo. Sasa dada Asma aliposema vile, rafiki yake akauliza, hivi we Asma unataka kusema Roman hajui kama watoto sio damu yake? Dada Asma nikamsikia hapo anasema atajuaje sasa, hajui chochote. Rafiki yake na dada Asma mwingine tena akasema, he, watoto mbona hawafanani naye? Na kwa nini ghafla tu hata mzigo wake hausimami wakati alikuwa yuko vizuri? Dada Asma akasema, ah bana, mimi sijui lolote bana we. Yule hana analolijua, ndio maana hata ada pia analipa. Yaani kuna muda natamani kumwacha Roman nikaishi na yule kijana jamani. Yule kijana anajua kunipa raha. Mwanaume anajua yule kuniridhisha yule jamani. Mpaka kuna muda natamani mpaka nimkabidhi hadi dunia. Yaani hizi wiki mbili nilizomdanganya Roman naenda nyumbani, zote nimeishi kukaa kule kwa bwanangu kupeana raha tu, huku akicheza na watoto wake wa damu. Kwa hiyo Roman na hii tabia yake kutokupandisha mtungi, mimi namchora tu. Hajui mwenzie nakoshwa huko mpaka naita maji mma huko nje. Mimi kusikia hivyo jamani nilishangaa mno. Kumbe dada Asma ana mwanaume mwingine na ndiye baba halali wa wale watoto mule ndani. Kwa hiyo huyu Roman kapachikiwa watoto tu ambao sio wa kwake, maskini ya Mungu. Niwe tu mkweli, nilumizwa sana maneno yale ambayo alikuwa anayozungumza dada Asma. Yaani nilumia sana kujua kwamba kumbe dada Asma anamsaliti mume wake na hampendi. Yuko pale kwa ajili ya pesa tu. Lakini mbona mume wake mpole hivyo? Huyo Roman mbona ni mpole? Na je, hilo tatizo la kuto jogoo kutokupanda mtungi lilianza lini? Lilianzaje anzaje? Unajua yani nilijikuta tu namuonea huruma sana shemeji Roman. Maskini ya Mungu. Hakuwa na maneno mengi. Yeye alikuwa ni mpole, maskini ya Mungu mno. Yaani shemeji Roman ni mpole. Mnajua ni mpole? Mpole sana. Sasa shosti wa dada Asma akasema, wewe nakumbukaga ulisemaga Roman ni simba kitandani shogangu. Huwa sielewi sasa ikawaje ukamsaliti hadi ukazaa nje. Hapo nikamsikia dada Asma anamjibu anasema, we nawe unaweza kumlinganisha Roman na Festo wangu? Festo ni msela na yule Festo ni kiboko chumbani. Kumbuka yule alikuwa ni ex tu na niliachana naye kwa sababu tu ya tabia zangu mimi za kuuza kudangadanga kwa kipindi kile tunasoma. Lakini tulikuwa tunapendana mno mimi na Festo. Na ndio maana mwanaume wangu wa kwanza nilimwacha kwa sababu ya hasira. Nikaona nimkubali Roman, nipate na pesa na nipate na maisha tu. Hivi ujue Festo ni mhangaikaji mtafutaji. Hey, yule mtu wa Mission Town. Hivyo Roman kwangu mimi ndo kila kitu kwenye masuala ya pesa. Lakini linapokuja kwenye swala mikiki mikiki mizito mizito, Festo ndo kila kitu. Da Asma huyo anaongea hivyo. Sasa shosti yake mwingine akasema, ndugu yangu uwe makini, Roman akija kujua atakuua. Dada Asma akasema, atajuaje bwana sasa kwa mfano atajuaje? Viti vya watoto vina majina yake Roman. Festo yeye hana usemi. Pesa kwanza hana, hivyo hana ujeuri wa kudai watoto. Anachojua yeye ni kutulia tu, watoto wake walelewe tu basi. Shosti yake mwingine na dada Asma akasema, hivi umewezaje shoga yangu? Sijui unapataje hiyo mipango. Dada Asma akasema, Roman yupo hapa kiganjani. Amechuma vitu vingi akiwa na mimi. Hivyo anajua kabisa akitaka kuniacha ni pasua pasua, ni kati kwa kati. Japo nahisi ana kimtu huko nje. Lakini ngoja kwanza niendelee kumfuatilia hizi siku mbili tatu. Rafiki yake akasema, mtu gani? Mtu mwenyewe jogoo hapa ndi mtungi. Dada Asma akasema, mimi unajua nilimpangaga Dogo Mai amtege mme wangu nione Hadi nikawaacha wawili tu ndani nilivyoondoka, lakini hawajawahi kuingia, lakini hawajawahi kabisa kufanya chochote. Huyo Roman mwenyewe hajawahi kusisimka mbele ya mdogo wangu. Na Roman alikuwa arudi nyumbani kwa wakati na akawa na leo anarudi hadi usiku wa manane. Dada Asma aliposema hivyo, mwenzie akamwambia, wewe ulianzaje kumtuma huyo mdogo wako? Na vipi kama hakuambii ukweli? Dada Asma akasema, namjua dogo. Dogo ni mshamba mshamba. Tena mshamba sana. Na mimi namudu vizuri sana, hawezi kunidanganya. Na pia mume wangu hawezi kutembea na hiki kitoto kidogo kinuka mkojo. Nimeona labda hakimvutii kwanza kwa uzuri gani na swaga gani. Nimekitoa huko bushi huko, kilikuwa kimechakaa, kimetakatia hapa kidogo tu. Na mimi nilianzaje sijui kumpeleka nyani porini kwa simba. Yaani nimemletea kituko kwa mtoto wa mjini aliozoea wanawake warembo wanaojua kuoga mjini. Lakini sasa nahisi kuna demo kwa nje. Ndio niko hapa nafuatilia, nikimkamata huyo demo ndo atajuta. Dada Asma aliposema hivyo, rafiki zake unajua walicheka, wakamwambia ni wewe, mambo yako. Lakini muda huo mimi niliumizwa na yale maneno ya Dada Asma. Hizi zile kauli zake niliumia. Kumbe ananichukulia mimi ni mshamba sana Nyani pori sio Kinuka mkojo mie. Hajui kwamba hiyo likizo yake niliacha kumtega mume wake mimi mwenyewe, sikutaka tu hizo tabia. Alafu akasema eti ananipenda mimi mdogo wake. Mbona ananidharau hivi mbele ya marafiki zake? Nikasema okay sawa bwana. Na kama mmewe yupo na mdada huko nje, kamkomesha shenzi kabisa. Tena ami huko huko mpumbavu huyu. Kwa hiyo nikarudi chumbani, nikaenda zangu kwenye kioo, nilijitazama huku nikiwa najigeuza geuza. Mbona kijijini mimi nilikuwa naambiwa ni mzuri? Nimejichuja tu na umaskini na kazi ngumu, lakini mbona mimi mzuri? Na mbona huku nikienda madukani na sokoni vijana wengi wananitaka, wanasema mimi ni mzuri sana. Unajua nilikuwa najiangalia kwenye kioo alafu najiongelesha, kwani dada ananidharau hivi? Haya bana. Lakini kusema ukweli, kwa hiyo siku nilijisikia vibaya mno. Mara nikasikia Mai, we Mai. Hapo dada alikuwa akiniita. Nikaitika na kisha nikashuka chini. Akasema mimi natoka, mpikie mume wako chakula kizuri sawa Nitachelewa kidogo kurudi. Nikasema sawa dada. Basi aliondoka na rafiki zake, mimi nikaingia jikoni, nikaanza kupika na kisha nikamtumia message shemeji, nikaandika nimekupikia ugali pamoja na blender na samaki wa kuoka, naomba uje ule. Message ikaenda, ikajibiwa muda huo huo, alijibu wao. Ni kama ulikuwa akilini mwangu, nilitamani sana kula hivyo leo. Kweli unanipatia mke mdogo, nakuja sasa hivi, nakuja na maziwa mgando, si unayapenda? Jamani, hamwezi amini, eti message yake ilinifurahisha. Nikasema mimi nakumudu mme. Hapo kwenye maziwa ya mgando umetisha sana na kusubiri basi usichelewe. Akajibu dakika 15 tu niko hapo, nikamwambia okay poa. Kwa nilifurahia message za shemeji. Alijibu kwa furaha sana hiyo siku. Hakuwahigi kunijibu message hata siku moja. Yeye ukisema chakula tayari anakujibu tu okay. Au anaweza kuambia asante. Ila leo mpaka maziwa analetewa. Hey. Na mkewe kumbe hampendi, watoto sio wa kwake. Anapendewa pesa jamani. Wakati mimi na umaskini wangu ningempata huyu shemeji huyu. Hey, ningetulia na kumpa mapenzi hata kama ndio jogoo hapandi mtungi. Ah, nisingejua kama hilo tatizo wanalo. Nilimonea sana huruma. Nikaona nimpigie simu Mama Recho, yule anayenisaidia. Nilikuwa nimemwachia mji wa bibi. Alifurahi sana kunisikia Mama Recho. Basi kweli tuliongea pale, tuliongeongea na kisha mimi nikamuuliza kama anajua dawa ya mwanaume kama mwanaume anakuwa jogoo hapandi mtungi. Mama Recho kwanza alishtuka, akasema wewe umepata mwanaume ambaye sio shababi huko mjini? Nikasema hapana, kuna kaka tu anateseka sana na ndoa yake, mkewe anamsaliti kisa yeye mzigo wake hauwi strong. Akasema ngoja basi nimuulize mume wangu, maana yeye si unajua ndo mtundu wa masuala ya madawa. Nikasema ndio, nakutegemea my dear, nitakutumia na pesa, maana hapo nilikuwa na pesa katika simu, nilikuwa natunza. Basi Mama Recho akasema sawa. Jamani, nilipania sana kumsaidia kabisa kabisa shemeji. Kwa nini adharaulike namna hii? Kisa tu jogoo hapandi mtungi. Kwao nilienda chumbani, nikaoga vizuri, nikavaa nguo yangu fupi iliyokuwa inanibana hatari. Si ndo yes, ndo alikuwa ameninunulia dada. Sasa ndo nikazivaa. Nikapaka pale na manukato, nikajiremba na kisha nikashuka chini. Shemeji hakuchelewa. Kweli nilivyoona anapaki tu gari, nikakimbilia mlangoni, nikafungua pale mlango, shemeji naye akawa anashuka yuko na maziwa mgando ya box.
Kimbilia pale nikampokea. Shemeji alicheka, kitu ambacho sijawahi kumuona kabisa. Akasema, ah, yani kumbe mke wangu wewe dawa yako ni maziwa mgando tu eh. Basi mimi nilicheka kwa aibu, nikasema nayapenda sana na nimeyamiss. Basi nitakuwa nakuletea kila ukitaka kuanzia sasa hivi, sawa? Nikamwambia okay sawa. Haya, twende basi. Nikamwambia okay sawa. Kwa nilitangulia mbele, akawa anakuja kwa nyuma yangu. Nilimuongoza mpaka mezani na kisha nikachukua pale glasi mbili nikammiminia yale maziwa baridi sana. Nikamtengea pale yeye na mimi, nikampakulia chakula, lakini wakati wote huo yeye alikuwa ananitazama tu kwa macho ambayo mimi sikuyaelewa kusema ule kweli. Nikamnawisha pale mikono na kisha nikamwambia karibu chakula shemeji. Shemeji akacheka akasema, naona umesahau maelekezo ya dadako. Hivi alisema unaita nani? Mimi nikacheka nikasema mume. Haya, nipe cheo changu. Nikamwambia karibu chakula mume wangu. Hapo sawa, asante sana mke wangu. Haya, kaa hapo tule sasa. Kweli nikavuta kiti na mimi nikaanza pale kula. Ila siku hiyo jamani nilikuwa naona aibu sana. Hata kula nilikuwa naona aibu, maana kila nikinyanyua jicho nakutana na macho ya shemeji Roman. Ananitazama huku naye anakula. Nilikumbuka uchafu wa mke wake, nilimwonea sana huruma. Mara akasema, mke wangu chakula kitamu sana ikese. Nikamwambia umependa? Yeah. Kila siku umekuwa ukipika chakula kitamu sana na enjoy sana kula nyumbani. Nikamwambia basi nitazidisha kupika, ila niambie usiku utapenda kula nini leo? Oh, jioni hebu wewe nipikie, mimi nije tu nikute tu msosi. Napenda sana surprise mimi kusema ule kweli. Nikamwambia okay sawa basi utafurahi. Si utawahi kurudi? Unataka niwahi kurudi mke wangu? Nikamwambia ndio, uwahi na mimi nitapika mapema, ule ndo ukae ukiwa unaangalia mpira kwenye TV. Kumbe unajua kama mimi naangalia mpira. Nikamwambia ndio, si huwa nakuona. Basi Roman alicheka akasema, hivi wife mpaka leo hii au basi. Nikasema no, uliza mbona umeshanjiani? Ah, nachelewa kazini, nitakuuliza tu swali langu siku nyingine. Nikamwambia okay sawa. Hapo alikuwa ameshamaliza kula. Nilitaka kumnawisha akasema no, malizia kula, mimi nitanawa tu mwenyewe kwenye sinki hapa wala usijali. Kweli palipo na sinki la kunawia dining. Alinawa na kisha akajifuta na tishu mikono, akatoa pesa akasema hii ni ya mboga. Baadaye sawa mke wangu. Wewe nifanyie mambo matamu matamu kama haya. Nikamwambia okay sawa. Nitakuletea maziwa yako, ila uwahi kunipokea dadako asione. Nikasema sawa. Kweli alinipa ile pesa, ilikuwa ni nyingi. Nikasema mbona pesa ni nyingi hivi? Hapo Roman akanisogelea akasema, mke wangu usiwe mvivu wa kutumia pesa anayokupa mmeo. Najua unajua matumizi yako. Itakayobaki tumia yote kwa matumizi yako wife, sawa? Jamani nilijisikia raha, nikamwambia asante. Okay poa basi baadaye. Nikamwambia sawa. Kweli aliondoka zake. Jamani, huyu Shem Roman kweli mbona ghafla tu kawa mcharo? Yaani leo hii kanifanya nijione kweli kama mke, yaani alinifanya nijione kama mke wa kweli sasa. He, unajua nilitazama pesa nikahesabu ilikuwa ni laki. Mtu anatoa pesa hivi alafu bado limke lake linaenda kwa kapuku huko. Nikatoa vyombo na kisha huyo nikaenda kutafuta mboga sasa. Nilinunua pale pweza na viungo vyake, nikanunua nazi nzima, nikakunywa huko sokoni, nikanunua na tende na maziwa fresh na kisha nikarudi nyumbani. Mida jioni nilipika wali wa nazi. Nikatengeneza pale na samaki wa kuoka, huku nimeandaa pweza wangu kienyeji kabisa, huku nikiwa nimechemsha maziwa yangu fresh, nimeweka kwenye kichupa kisichopooza, nimeandaa pale na tende zangu mwenyewe. Saa moja nikasikia pale geti linafunguliwa, kucheka ilikuwa ni shemeji. Nikafungua mlango wa kutokea, alivyopaki tu gari, nikaenda pale kumpokea. Akasema umeshindaje wife? Nikamwambia nimeshinda tu poa kabisa. Dada yako karudi? Nikasema bado, alisema atachelewa. Okay, fine, sawa, mfuko wako huu hapo. Kweli akatoa pale kwenye gari, zilikuwa ni pakti 4 za maziwa na kitu kingine kilikuwa kimefungwa, sikujua ni nini kusema ukweli kwa muda huo. Nikamtazama kisha nikamshukuru. Akasema haya twende ndani nikaoge kwanza wife, nasikia joto sana. Nikamwambia okay sawa. Kwa niliingia ndani nikaacha pale mfuko mezani, nikakimbilia chumbani kwake kumwandalia maji. Shemeji alicheka vile mimi nakimbia. Alipofika chumbani akakuta mimi ninajaza maji kwenye sinki. Alinifuata akasema natamani kuoga maji ya mvua leo, maana nimechoka sana na natamani nipate maji baridi mke wangu, nisamee kwenye hilo. Nikamwambia wala hata usijali. Kwa nikamsogezea tu sabuni zake pale za kuogea, mimi huyo nikatoka. Niliona kuna kitu kimebadilika kwa shemeji sana. Basi akaoga, hakukawia, alishuka chini. Nikamwandalia pale maziwa pamoja na tende. Shemeji akasema wewe mtoto unanijulia sana wewe. Nikamwambia karibu mume wangu, chakula kina kaukia muda sio mrefu kitakuwa tayari. Akasema asante wife. Mimi hapo nikaenda bafuni nikaoga nikabadili nguo nyingine kifupi pia, maana ndo nguo zangu mkeo ndo kaninunulia hivyo.
Kwa hiyo mimi nilijiandaa pale mwenyewe, nikaenda nikaandaa msosi, nikamkaribisha shemeji. Alikuja huku akiwa na furaha sana. Akaka akasema, nini leo tunakula? Nikamwambia, surprise baba. Kwa kweli nikampakulia ule wali ulikuwa unanukia. Akasema, da, mke wangu unafanya nipate kitambi sasa, wali nazi. Napenda sana mimi. Mimi nikacheka, nikampakulia pale na mboga na kisha napweza kwenye kisahani chake pamoja na juisi pale baridi, nikamkaribisha. Akasema, mke wangu unajua kazi ya pweza wewe. Mimi nikacheka nikamwambia ni samaki bwana watamu kwa wanaume. Yeye Roman akacheka akasema, sawa bwana. Kwa nilipakua pale na mimi nikaanza kula. Akasema, siku yako leo ilikuwaje? Nikamwambia, ilikuwa poa tu. Hata mimi naona kesho nataka ukasuke mke wangu, ni kama umekaa sana na hizo nywele. Mmeo nimekuwa ni mzembe sana, sikuzingatia. Wakati unanizingatia sana mke wangu. Nikamwambia asante mume wangu. Nitakupa pesa tu tukishamaliza tukula, ila kuna kitu nataka uniambie leo kuhusu wewe. Nikasema sawa, kitu gani unataka kujua kuhusu mimi? Kuhusu historia yako, naomba uniambie historia yako ya kweli, sio ya kudanganywa na Asma. Nikasema sawa. Kwa kweli mimi nilimsimulia kila kitu, sikuficha kitu mpaka kukutana na Asma. Shemu alinitazama kwa huruma sana, akasema pole sana. Nikamwambia asante, ndo maisha. Ya, kila kitu kitakuwa sawa, wewe muamini tu Mungu. Nikamwambia amina. Kwa kweli tulimaliza kula, nikatoa vyombo. Shemeji akasema leo nilikuwa na kikao kizito kazini na kesho pia kipo. Natamani niwahi kupumzika mke wangu. Nikamwambia pole, ngoja basi nikakuandalie kitanda. Okay, sawa. Kwa kweli tulipandisha wote juu. Nikatoa pale mashuka ya fashion, nikatandika ya kulalia na kisha nikamkaribisha. Akasema asante, siku mwema mke wangu. Nikamwambia nawe pia mume wangu. Kwa alipanda kitandani, mimi nikamtizama. Unajua nilimuonea sana huruma vile ambavyo jogoo hapandi mtungi, mkewe anamdanganya, kumbe mkewe wala hata ampendi. Nikasema sasa unalala wakati bi mkubwa hajarudi jamani. Huwezi amini, Roman alicheka akasema si amesema atachelewa. Atanikuta mimi nishalala. Nikasema haya, lakini kuna kitu mimi nilitaka kukuambia ila usikasirike. Ninajaribu tu kukusaidia tu mume wangu. Kitu gani niambie? Kule kwetu kuna mtu namjua ana tiba asili ya kurejesha nguvu za kiume. Hivyo nimeongea naye ili nikutafutie wewe ili uwe sawa. Shemeji alinitazama kwa umakini. Unajua hakuwa anacheka sasa safari. Akasema unanitafutia mimi dawa za nguvu za kiume kwa nini? Na ni nani amekuambia kwamba mimi sina nguvu za kiume, Maimuna? Uwe! Hey! Aliongea huku amesimama, ananisogelea, amekasirika vibaya mno mpaka nikajuta mimi jamani kamdomo. Niliogopa muda huo nishafika ukutani. Nikasema samahani, dada aliniambia wewe hivyo huna nguvu. Na nikathibitisha maana alinituma nikutege. Hukuwahi kutegeka shem. Kumbe ndo maneno ambayo yanayosemwa hayo mimi ni kwamba sina nguvu, si ndio? Hapo shemeji alicheka. Akasema okay sawa, nitashukuru ukipata hiyo dawa maana dharau zimezidi sasa. Hadi bi mdogo umeambiwa kumbe. Sawa, asante bi mdogo kwa kunijali maana dada yako yeye wala hatajali kwa kiwango hiko nadhani. Nikasema anajali na ndo maana alitaka niwe na nyamaza. Twende chumbani kwako kanibembeleze nipate usingizi maana umeshanitoa usingizi wote. Nikasema okay sawa. Kwa kweli tulienda chumbani kwangu. Yeye akatoa t-shirt akabaki na bukta tu. Akasema njoo sasa unibembeleze. Nikasema sawa. Sikuwa na wasiwasi, mtu mwenyewe hana nguvu. Nikapanda kitandani, akasema toa nguo, mimi nahisi joto, kwa sitolala. Hapo ikawa ngumu. Shemu alinigeukia akanitoa nguo. Nikabaki na nguo ya ndani tu maana mimi nguo ya juu huwaga sivai. Na hapo kumbuka nilikuwa bado binti yani. Shemu alinitazama. Hapo mimi naona aibu. Akasema mbona unaniogopa Maimuna? Mimi joka la kibisa bana, mbona sina madhara? Mmeshaniambia sina nguvu. Mimi ni nyuki tu wa mashineni singati. Nakula unga tu kuwa na amani na mimi. Mimi nikamtizama lakini nikamwambia lakini usiniite shemeji. Mume ataisha tu, tukipata ile dawa utakunywa na utakuwa zaidi ulivyokuwa hata mwanzo. Hapo shemeji alisogeza pale midomo yake karibu na ya kwangu. Akasema unanipenda kiasi hiko Mai? Nikamwambia ndio, nakuonea huruma. Nye mara kanibusu juu juu bana midomo yangu. Nilisisimka, nilimtazama jicho lege lege. Alivyonitazama akaanza pale kunipiga mabusu. Mara akanivutia kwake. Nikawa sasa nimemkaribia kabisa mjue. Jamani, nilishtuka.
Baada ya kukutana na kisiki cha mpingo. Uwe! Shemeji hakuwa eti hana nguvu, sijui jogoo hapa ni mtungi. We! He. Ngoma ilikuwa kubwa, soma sihara mpaka nikaogopa. Sasa shemeji akawa ananifanyia ule mchezo wa kimahaba. Hatari. Sasa si nilikuwa nimebaki na ile nguo ya ndani yenyewe pia akaitoa. Nakumbuka aliniambia, Mai, nakupenda na nakuhitaji. Nataka kushiriki ile tendo na wewe. Hata kujibu niliweza? Siwezi. Nilishindwa cha kumjibu. Yaani nilikuwa niko tayari kwa lolote. Na mkumbuke mimi nilikuwa na usichana wangu. Sijawahi kukutana na mwanaume kimwili kabisa kabisa. Sasa hiyo siku ndo nikaja kugundua, kumbe ndo inakuwaga hivi, kumbe inakuwaga raha kiasi hiki. Sasa akaniambia kwamba nakupenda sana. Kwa hiki tunachokifanya leo usije ukamfanyia mtu mwingine yoyote. Mimi ndo mume wako, sawa Maimuna? Nikamwambia sawa baby. Basi alianza kunipa mikiki mikiki, lakini ilikuwa ni ya taratibu. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naumia, lakini nilianza kuzoea na mwisho wa siku nikawa na enjoy. Shem ndo alisema huyu hana nguvu. We hapana, nguvu wanazo na mambo alikuwa anayejua. Alivyoona anaanza kuzoea kile kitendo, alianza sasa kunipelekea mikiki mikiki kama mtu sasa ambaye ni mzoefu. Uwe, hatari nyie tu kusanguni. Hatari. Nikasema kweli leo na enjoy. Akaniambia kwamba umekuwa ukinilisha vyakula vyenye nguvu na sijawahi kushiriki hili tendo kwa muda mrefu sana baby. Nikamwambia ni sawa tu, unavyotaka wewe. Basi alinigeuza pale vile anavyotaka yeye, yani pilinge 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 pilinge. Akaniambia Maimuna, umeshakuwa mke wangu halali. Sasa hivi naomba ujitunze usije kunisaliti. Mimi siwezi kuvumilia usaliti, unanisikia? Nikamwambia sawa. Nakupenda sana, chochote unachokitaka wewe niambie. Nikamwambia okay sawa baby. Aya, umeniona sasa sina nguvu. Unajua mpaka nikacheka, nikamwambia unamdanganya mwenzio kwa nini? Mwanaume husimama anapopapenda na kupataka. Mimi kweli nikacheka. Basi akaanza pale, tukaanza yani akawa ameanza zile dalili kama za kutaka tena. Na mimi nilikuwa sijiwezi kwake, akanidandia upya. Kwa mambo yalikuwa mtindo mmoja hiyo siku. Mpaka tukaja kupitwa na usingizi. Tulipokuja kushtushwa ilikuwa ni sauti ikiita Mai, we Mai, Mai. Alikuwa ni dada yuko mlangoni kwangu anagonga. Tulishtuka wote. Mara dada akasema naingia mimi, kulala gani huko? Naita muda wote huitiki. Mara pale alishika kitasa. Dada akaanza kufungua mlango. Uwi, tumekwisha. Nyie. Lakini cha ajabu ni kwamba shemeji alijilaza tu vizuri. Mimi niliruka pale kitandani, nikachukua taulo lilikuwa lipo kwenye stool ya dressing table, nikafungua nikamwahi pale mlangoni. Alipofungua akakutana na mimi pale mlangoni. Akasema wewe vipi, ulilala au vipi? Nikasema dada, nililala ndio, lakini muda huu nilikuwa niko bafuni. Dada akanishika mkono akasema njoo njoo njoo. Jamani nilishukuru, tukatoka pale chumbani. Manake hakuingia. Kwa hiyo mimi nilipokuwa pale mlangoni kwa ndani akanivuta nje. Tukashuka ngazi mpaka jikoni. Akasema, hebu niambie shemeji yako kasemaje? Uwe, nyie unajua nilikosa jibu. Je, ameingia chumbani kwake au ni vipi? Unajua nilijiuliza. Dada akaniambia maana nimechelewa. Si unajua tena mambo ya pombe na marafiki, nimerudi sasa hivi saa 7 usiku. Hata chumbani kwangu tu sijaingia. Na ndio maana nilikuwa nakuita taratibu. Kwanza hapo nikashusha pumzi. Nikasema alirudi mapema. Akala akaenda kulala. Kalala zamani sana. Sasa nahisi alichoka. Vipi hajaniulizia? Nikasema aliuliza, ila nikasema wewe ulienda kwenye sherehe ya chama na rafiki zako walikuja kukuchukua hapa na ulisema unaweza kuchelewa. Dogo umetisha sana. Haya, waini hiyo hapo na vibites hivyo hapo. Sawa. Nimekuletea sasa na visambusa na nini kula. Mimi naenda kuoga chumbani kwako. Ndo naenda kulala na huyu mwanaume wangu asiyekuwa na nguvu upo. Nyie kusikia kwamba dada anakwenda kule chumbani kwangu ili hali na mimi shemeji yuko kule chumbani kwangu, niliogopa. Vipi kama shemeji hajatoka kule chumbani kwangu na dada anataka kwenda kule? Lakini kuhusu shemeji kutokuwa na nguvu za kiume, yeye anamchukulia mume wake hana nguvu za kiume, ili hali mimi kanishughulikia ipasavyo.
Na mzigo wa shemeji uko imara kweli kweli kama nondo. Hailali. Hujuma nikajichekea moyoni. Dada alianza kuelekea kule chumbani kwangu, mimi niko nyuma nyuma. Akafungua mlango akawasha taa akasema, ha, nini kinaona hapa? Sasa hapo muda huo mimi niko nyuma ya dada. Pressure yake ilikuwa iko juu. Ui, kaona nini tena? Shemu hajaondoka nini? Jamani. Sasa hapa anajitetea vipi? Akaingia ndani dada. Akasema, wewe Mai, damu za nini hizi kitandani kwako? Na mbona kitanda kiko vululu valala? Hapo kwanza nikashusha pumzi. Ui, bora hata shemeji hayupo. Nikasema dada, tumbo la bridi linaniuma sana. Na bridi imeanza kumbe, ndo maana nilikuwa na galagala na nikaenda bafuni, sikujua kama nimechafua na shuka. Hebu toa hilo shuka bwana haraka. Nikasema sawa dada. Basi sister aliingia bafuni akaoga, akatoka, akajifuta, akasema sasa hapa ndo naenda kuvaa tenge chumba cha nguo. Ndo naenda kulala. Nikasema sawa dada. Kwa kweli dada akatoka. Mimi pale ndo nikapumua, nikashusha ile pumzi. Nyinyi? He. Shem kacheza vizuri. Nikatoa pale shuka, nikatandika shuka jingine na kisha nikaenda na mimi kuoga. Basi nikakumbuka penzi alionipatia shemeji wewe. Nilikuwa nahisi raha mno kule bafuni. Shemu yuko vizuri. Kajua kucheza na mwili wangu. Basi nikarudi chumbani nikajilaza sasa na mimi na uchovu wangu ule. Mara simu yangu ikawa inawaka. Nikaichukua kucheki message kutoka kwa shemeji. Kwanza unajua nikatabasamu. Alikuwa ameandika, mke wangu, kesho asubuhi uwahi saluni mida ya saa 6 nitakuwa nimeshamaliza kikao, nitakuita mahali. Lala salama mrembo wangu, nakupenda. Ui, nyie hiyo message ilinichanganya mimi. Nilihisi raha ya ajabu. Nikamwambia okay sawa mume wangu. Akajibu pesa saluni nitakupa asubuhi. Sasa hivi lala upumzike, najua umechoka. Nikamwambia asante baby, nakupenda zaidi. Akajibu pale viemoji viemoji vya love love. Nilijisikia raha mno moyoni. Mno. Mara nikaona message ya dada. Kumbe bwana alituma na message, nikafungua ameandika, nimekuta hapa limelala fofofo ili lisilokuwa na nguvu za kiume. Kesho akiuliza mwambie nilirudi saa 4 na usingizi mimi nalala. Basi mimi nikacheka tu, yani angejua mme wake kwamba ni mwanaume rijali kweli kweli. Lakini nikafikiria dada alikonitoa kijijini mpaka hapa amenileta mjini naishi naye vizuri tu, alafu ndo nimelala na mme wake. Jamani, akija kujua mimi sijui itakuwaje. Lakini mbona hampendi? Unajua nilichokuwa najiuliza, kwa nini dada hampende mme wake? Na mimi nimetoka familia maskini, kwamba mimi ndo sitaki pesa ama? Maana mme wake ananipenda. He, nitajitahidi tu dada asijue kama mimi natembea na mme wake, na nitamheshimu kama kawaida, lakini acha na mimi nichume pesa kwa hili mwanaume. Basi nikalala zangu. Siku iliyofuata dada aliwahi kuamka, akasema anawahi sana dukani kwake huko Kariakoo, maana anaenda kupokea mzigo. Hivyo saa 11 alfajiri aliamka sister. Mimi pia nikaamka hapo, watoto wako kwa shangazi yao ambaye ni ndugu wa Festo, lakini Soroman inasikitisha. Haya ni usu. Basi nikafanya usafi, nikaandaa pale kifungua kinywa na kisha nikaenda kuoga. Nilikuwa niko bafuni, mara shemeji akaingia akanikumbatia. Akasema kwa nini hujaniamsha tuoge wote mke wangu? Jamani, mimi nilitabasamu nikamwambia sikujua kama utawahi. Saa 12 hii bebe, haya. Nimejileta, naomba kimoja tu nipate steam ya kazi alafu tuoge niwahi kazini. Hapa aliongea huku tayari akawa anachezea mwili wangu. Mkono mmoja upo kwenye hapa skonsi zangu za kifuani. Mkono wake mwingine upo huko kunako kwa bibi, anaendelea kukuchezea hatari. Jamani, sikuwa na ubishi. Shemu alinibeba juu juu. Nyie, nilijisikia raha, nilipewa penzi la bafuni. Ushakupewa penzi la bafuni wewe? Huku maji yanakuchurizikia maji ya bomba. Hey. Shemeji akaniambia kila siku hakikisha unanipa cha asubuhi. Mimi napenda sana cha asubuhi mke wangu. Na ujue kabisa kwamba wewe pekee ndiye ambaye unaruhusa na huu mwili. Nikija kusikia una mtu mwingine, Maimuna, nitakuwa. Nikasema mimi ni wako peke yako baby, naomba uniamini. Okay, sawa. Lakini mimi namuogopa dada akijua haya mahusiano yetu itakuwaje. Si yeye ndo alitaka hivi? Au umesahau ya kwamba alikutambulishaje kwangu? Sasa alisema wewe ni mke mdogo na alikutuma unipime, sasa unaogopa nini? Wewe kwa sasa tutakuwa tunafanya kimya kimya, ila kuna siku itafikia atajua tu. Ataambiwa. Kwa hiyo wife kwenye hilo wala tusijali. Nikasema ataambiwa, ataambiwa nani? Yaani ataambiwa na nani yani? He? Uamini au? Shauri yako. Wewe uliambiwa mimi sina nguvu za kiume. Sasa umejionea mwenyewe. Na siku hiyo hutoamini sasa. Nikamwambia mimi naogopa. Ah, usijali, mimi nitakulinda. Nikasema okay sawa. Kwa tulitoka bafuni, nikaenda kumtafutia nguo, nikamsaidia pale kumvalisha, akanibusu na akanipa pesa tena ya saluni, eti akasema kapendeze mke wangu. Nikasema asante.
Kwa tulienda pale mezani, full kulishana mimi na baby tena. So shida zetu utatuambia nini? Alimaliza nikamsindikiza garini huku nikiwa nimebeba begi la laptop. Tukapeana pale mabusu kwenye mlango wa gari huku yeye akiwa amekamatia mwili wangu. Alikuwa ananitomasa tomasa, akasema saa 6 baby jitahidi. Tutakaa hadi jioni pamoja, sawa? Nikasema sawa. Kwa hiyo kweli aliwasha gari akaondoka. Jamani nilijihisi raha mno. Kumbe ndoa tamu hivi aisee. Nimekuwa kama mke kweli. Basi nilienda kujiandaa nikampigia dada wa saloni ya kwamba nina safari awai, akasema poa. Kwa nikafunga pale milango mie huyo saloni. Nilichagua zangu mtindo mzuri wa kusuka na fundi wangu mzuri kweli ana mkono mwepesi. Saa 5 tu nikawa nishamaliza. Basi nikarembwa pale kucha na nyusi. Saa 6 Shem darling huyo akapiga simu kuulizia kama niko tayari, nikamwambia ndio. Akasema uko saloni kwako? Nikasema ndio. Akasema toka nje. Nikakusanya pale kipochi na simu, nikalipia haraka haraka, hata chenchi nikaacha. Kutoka mbio mbio na kukuta kapaki pale gari nje. Unajua nilishangaa kapajuaje pale saloni. Nikaingia garini akawasha gari, akasema umependeza sana mke wangu. Nikamwambia asante mume wangu. Ni wewe huyu ndo sababu ya kunifanya mimi nipendeze. Ukiendelea kutulia Mai utaishi kama malkia. Nikamwambia mimi nimetulia mbona? Najua. Wewe unafikiri nimejuaje unaposuka? Najua kila kitu kuhusu wewe. Jamani mimi nikacheka. Akaniambia ngoja tufike tunapokwenda kwanza. Nikakwambie madhambi yako yote. Hapo mimi nikacheka nikasema mimi sina dhambi. Tutaona. Kweli tulifika hoteli fulani hivi nzuri ya kifahari. Akasema tumefika wife. Kweli tukashuka, akasema tule kwanza na kisha tuende chumbani. Sawa? Nikamwambia sawa. Yaani sikuwa na wasiwasi, nilishaanza kuonja utamu wa maisha mazuri nye. Tukaenda bustani tukakaa, chakula kikaja tukala, huku akawa ananitania. Mimi basi nacheka, japo kuna muda siamini kama huyu ndo yule alikuwaga mpole hana story. Tulimaliza pale tukaenda chumbani. Sasa huko hapakuwa na maongezi. Alihakikisha kwanza anamaliza mishindo miwili kwanza ya nguvu, na ndo muda wa mapumziko ulipowadia akasema, ujue nilivutiwa na wewe siku ya kwanza tunakuona kwangu Mai. Na nilivyoambiwa wewe ni una usichana ndo nilichanganyikiwa kabisa. Ila ulikuja kunivuruga ulivyoanza mishe zako za kunitaka. Nikawa nakuona kama mwanamke fulani hivi mdangaji ambaye tayari umeshalijua jiji, ambaye huna utulivu, na nikajiapiza kutokukusogelea. Lakini moyo ulishakupenda, na alivyosafiri yule dadako ukawa una adabu tena, ukanipa maswali. Nilizidi kukutamani, nikawa najizuia kwa pombe na kuchelewa kurudi ili nisikuone kabisa. Lakini nikaanza kukufuatilia nyenendo zako zote, na ndipo nikaona kumbe mtoto mali safi tu, huna mambo mengi. Na ndipo sasa nikaona nijitokeze tu, maana unanijali mno. Na ukaja kunipandisha mzuka eti ulivyosema mimi sina nguvu za kiume. Nikaona nijenge heshima sasa, ndo kabisa sijiwezi, nimenaswa. Hapo mimi nilicheka mno kumbe. Akasema ya, najua wote wanaokufuatilia, na nikawachimba mkwara mzito, sitaki waendelee kukufuatilia. Maimuna, mimi ni mshamba sana wa mapenzi, haswa nikipenda kweli, huwa sipendi kuhangaika na wanawake. Nikiamua kuwa na mmoja ni huyo huyo, na ukinifanyia kila kitu na kitu ambacho nakipenda basi utaenjoy sana. Nia yangu kwako ni ya dhati, nataka kuanzisha familia na wewe. Unanisikia nachokiongea? Lakini da Asma si ndo mke wako? Si alikwambia mimi ni sina nguvu za kiume? Na hakudanganya, ni kweli. Kwake mimi siwezi kabisa kusimama. Sisimami, na sio sababu kwamba siwezi kusimama, haa, ni vile tu sitaki. Kwa nini? Si amekwambia mimi mshamba wa mapenzi? Lakini sio mjinga. Ipo siku utajua kila kitu. Kuanzia sasa niangalie mimi, sababu mimi ndiye nakuangalia wewe. Pale nyumbani wewe ndiye mke wangu, sawa? Sawa. Basi tulirudi kitandani, ni raha utamu kupumzika mida ya saa 12 ndo tukarudi nyumbani. Alinishusha nje ya geti akasema anaenda kwa rafiki yake kufuata mafaili kazini na kisha tarudi muda sio mrefu. Nikasema okay sawa. Nikaingia zangu ndani nikiwa na furaha mno. Mara nikaiona gari ya dada imepaki pale. Uwe, nikaogopa nikasema nitajitetea nini? Nilichukua mtandio katika kipochi, nikajifunga kichwani, nikaingia sebleni. Nikamkuta dada kajilaza kama kapitwa na usingizi. Nilianza kunyata kuelekea jikoni. Mara nikasikia ehe, mrembo wa familia na minyato. Unaweza kunieleza leo umeshinda wapi? Na ulikuwa na nani mpaka muda huu? Na usinidanganye, ukinidanganya najua kila kitu na nimeona umeshushwa hapo nje ya geti. Hayaanza maelezo. Na nakuonya usipindishe ukweli, maana ulikolala wewe mimi ndiko nilikoamkia binti wewe upo. Uwe, Mungu wangu. Niliogopa. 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 Hey. Hebu tukutane sehemu ya pili tupate kujua Kwamba dada amenishtukia anatembea na mume wake? Maana amesema ameona nimeshushwa na gari pale nje. Na kama amejua itakuwaje? Nitajitetea vipi? Hivi ni kweli shemeji hatonisaliti kweli, hatonigeuka kweli mbele ya sister? Maana yeye ndo amesema atanitetea kwa kila kitu. Mungu wangu, Mungu wangu. Tukutane sehemu ya pili. Bwana msikilizaji, mimi naitwa Ankojay, mzigo mtamu wa kuitwa Binti Maimuna. Unaweza kaita Binti Mai, kutoka kwake Lisa Mwala. Niseme asante, tukutane sehemu ya pili. Bye bye.